This is NTV.
Sodakta mpenzi mtazamaji, tarehe 15 mwezi Julai mwaka 2021, natumai buheri wa afya baada ya miezi mitatu ya pitipiti mshike mshike wa kampeni katika eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Leo ndo siku ya siku ambapo wakazi zaidi ya 250,000 watakuwa wanajitosa debeni kuweza kupiga kura ili kuweza kumtafuta atakayemrithi aliyekuwa mbunge Paul Koinange aliyefariki mwezi Machi mwaka huu. Hii leo katika NTV Sasa tunakuletea matangazo maalum kuweza kuangazia kinachojiri na kuendelea kutoka mwendo wa saa 9 asubuhi ya leo hadi jioni ambapo kura zitakuwa zinafungwa na kuhesabiwa. Kule mashinani tutakuwa na Kennedy Mureithi ambaye yuko ange kabisa kutujuza kinachoendelea. Hayuko peke yake, yuko na Nayoma Sampao ambaye vile vile ni mwanahabari wetu ambaye pia atakuwa na penya penya kuzama zama na kuzuka zuka kuweza kutujuza kinachoendelea, kila matukio na matokeo. Lakini zaidi ya hayo kuna matukio mengi zaidi ambayo yanaendelea nchini. Tutakuwa tunakuregesha hapa Nairobi kukupeleka katika jumba la mikutano la kimataifa la KICC ambapo usaili wa makamishna wa IEBC umeingia siku yake ya 7 leo. Hayo yote ndani ya NTV Sasa, lakini kumbuka matangazo maalum haya, tumia alama ya reli ya Kiambaa ya Amua. Tutakuwa tunaangazia jumbe zako kwa kutumia mitandao ya kijamii @Lofty Matambo @NTV Kenya. Karibu sana, niko na wageni wangu ambao nitakuwa nao wachambuzi kutuchambulia yote yanayoendelea kule Kiambaa. Tutakuwa na Patience Nyange ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uongozi na siasa, na vile vile tunatarajia kuwa na Alutalala Mukhwana pia naye ni mchambuzi wa masuala ya uongozi na siasa. Ila kwa sasa tuanze na mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi kule Kiambaa. Kennedy, tumeona asubuhi picha na video kadhaa kutoka kule, watu wamejitokeza kweli kweli. Hadi sasa hali iko namna gani?
Naam, asante sana Lofty Matambo ukiwa hapo Nairobi. Na hapa tuko katika eneo la Gachie, katika shule ya msingi ya Gachie ambapo tayari tunaona watu wamejitokeza, na tangu asubuhi tunaambiwa hali imekuwa hivi, huku kila mtu akijitokeza akitaka kupiga kura ama kumpigia kura anayempenda. Kwa sasa hivi kuna milolongo mirefu ambayo tunaiona, ama watu wamejitokeza, wako katika milolongo wanataka kusubiri kupiga kura, na tunaambiwa hali imekuwa hivi na kila mtu amekuwa akijitokeza. Na pia katika vituo tofauti tofauti ambavyo tumezuru hii leo tumeona hali ikiwa vivi hivi, huku kila mmoja akitaka kujitokeza. Kuna wale ambao washindani wakuu katika uchaguzi huu wamekuwa wakiwarai wafuasi wao wajitokeze, na pia tunaarifiwa kuwa katika shule hii ya Gachie tunamtarajia mwaniaji wa Jubilee Karere Njama atafika hapa kupiga kura yake. Pia katika eneo lingine la Thembegwa tunatarajia kuwa pia tumemsikia atafika wakati wote kutoka sasa hivi mwaniaji wa UDA ambaye ni John Wanjiku. Lakini kama tu kujibu swali lako Lofty, ni kuwa hadi sasa hatujaona visa vingi vya kuchokozana kama ningesema hivyo, kwani kuna wale wanasiasa ambao wamekuwa wakishikilia kuwa shughuli hii ni lazima iende kama ilivyoratibiwa. Ni kisa kimoja tu ambacho tulikiona katika eneo la katika kituo kimoja cha kupigia kura pale ambapo walipata kuzungumza, ama sijui ndio huyu Karere Njama anafika katika eneo hili kupiga kura. Tunaona kuwa kuna wale ambao wanamfuatafuata kwa sasa hivi, na anafika hapa kupiga kura akiwa anaandamana na baadhi ya wanasiasa wa chama cha Jubilee ambao wamekuwa wakimpigia debe kwa muda sasa. Na katika eneo hili ama anaratibiwa kupiga kura katika shule hii, watu tayari wamejitokeza tokeza, na kuna wale ambao pia sasa anapigwa picha. Walikuwa wamesema atafika mida ya saa hii, mida ya saa 5, na ni saa 5 na dakika 5, na kwa sasa hivi amefika. Naona anazungumza zungumza na watu, sijui kama IEBC inakubali hivyo, kwa sababu walikuwa wamesema mtu akifika katika kituo cha kupigia kura anapiga kura yake na kuondoka. Ndiye huyo anapata kuwasalimia baadhi ya wakongwe ambao wameketi pale.
Lakini tungependa tu tujue ni yepi ambayo yanajiri, na tunaona kuna baadhi ya wanasiasa wa Jubilee ambao wameandamana naye, amekuja apige kura, na tutatarajia labda tutamzungumzia baadaye baada ya kumaliza, na akifika pale kupiga kura tutakuwa na picha hizo za moja kwa moja. Pia tunatarajia pia katika eneo lile lingine la Mbegwa UDA watafika pale kupiga kura. Kwa sasa hivi ni mwaniaji wa Jubilee ambaye anafika katika kituo hiki, na taratibu zote ambazo tunaziona kwa sasa hivi ni pia kuna wale ambao amefika pamoja na wanasiasa kadhaa kadhaa kutoka Nairobi, wale ambao wanamfuata. Lakini Lofty, kile ambacho ninakiona ni kuwa sijaona kufuatiliwa sana kwa matakwa ya kuweka korona. Naona kuna watu wengi ambao wamefika fika hapa, zaidi ya mtu mmoja na vitu kama hivyo. Tunataka tuone tu ni yapi ambaye anajiri. Anaandamana na baadhi ya wafuasi wake na wanasiasa na wabunge wa Jubilee. Na hizo tu picha za moja kwa moja kutoka shule ya upili ya Gachie ambako Kariri Njama wa Jubilee anafika kupiga kura wakati huu.
Na mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, ambapo uchaguzi mdogo huu unafanyika kuweza kujaza nafasi hiyo ya mwenda zake Paul Koinange ambaye alifariki mwezi Machi kutokana na makali ya homa ya korona. Na tunavyomuona pale kwenye kiwambo chako ni mgombeaji wa chama cha Jubilee Kariri Njama ambaye amefika pale na wenzake pale, bila shaka ni baadhi ya lile jopo lake ama wanajopo ambao wamekuwa wakimpigia kampeni pale. Kwa mujibu wa sheria za IEBC saa 48 hakuna kampeni ambazo zitaruhusiwa kuendelea, lakini labda ni katika ile hali ya kuangalia shughuli za kupiga kura zinaendelea namna gani. Naona wanajaribu kusalimiana kwa kutumia gonga ama wengine wakasema ndonga, lakini hayo yote labda ni katika hali ya kuzuia zuia korona. Na mwanahabari wetu Kennedy Mureithi kama alivyotujuza ni kwamba hakuna tukio lolote la kustaajabisha, la kutisha kama ilivyofanyika jana, ambapo tayari walikuwa wameanza kutishiana nyau kati ya wale wana Jubilee na UDA kuhusiana na madai ya kwamba wanapanga kuleta magenge ya wanasiasa kulinda kura kama wanavyoita, na ni masuala ambayo IEBC ilipinga vikali kwamba haitaruhusu hilo kufanyika. Mtazamaji, picha hizo zinakuja moja kwa moja. Kumbuka ni kati ya kituo kimoja kati ya vile vituo 150 ambavyo vinatumika kupigia kura kati ya wale waliojisajili 96,000 katika eneo bunge hili la Kiambaa. Na mtazamaji, kumbuka eneo bunge la Kiambaa liligawanywa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 17 likawa eneo bunge kando na Kiambu mjini kando, na ndio maana tunashuhudia uchaguzi huu kuweza kujaza nafasi, atakuwa ni mbunge wa pili kushikilia katika eneo bunge hili ili kuweza kuchukua ile nafasi ile ambayo iliachwa na mwenda zake Paul Koinange. Tunaendelea kukuletea picha za moja kwa moja wagombea sita ambao tutakuwa tunatarajia pia mwanahabari wetu Nayoma Sampawa tuletee aliko kuna nini. Wagombea wengine kama David Mugo, kuna Evans Gishia, John Njuguna, Kariri Njama, Isaac Mushugi ni baadhi tu ya wale ambao tutakuwa tunawaangazia zaidi kujua kulikoni. Moja kwa moja tuende kwake Nayoma Sampao ambaye yuko eneo jingine tofauti, lakini mambo ni yale yale ambayo yanaendelea ya kupiga kura. Nayoma, kunani huko uliko?
Na Lofty, kama ulivyosema, hali ni shwari hapa katika shule ya msingi ya Muguga. Watu wanaendelea kujitokeza ili kupiga kura. Sasa hivi tunavyoona, kama mpiga picha wangu ataweza kukuonesha, ni kuwa Laini zinaendelea kukua kubwa ukitofautisha, ukilinganisha na jinsi ilivyokuwa asubuhi. Kupiga kura ilianza saa 12 asubuhi na kufikia sasa tunaweza tukasema kwamba watu wameendelea kuongezeka. Kitu tunachoona pia ni kuwa wale wapiga kura wanaopewa kipaumbele ni kina mama wazee na mama ambao wana watoto wachanga ambao wengi wao wamejitokeza. Hiyo ni kitu cha kustaajabisha sana, ni kuwa watu wazee wamejitokeza katika sehemu hii ili kuweza kupiga kura na kumchagua mwakilishi wao. Wacha sasa tuweze kuzungumza kwanza na mmoja wa mpiga kura katika sehemu hii ili aweze kutueleza matarajio yake hasa ni yapi. Karibu sana Joseph, uko katika runinga ya NTV. Matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu ni kwamba vile tumejitokeza sasa, ule tutachagua awe ni mtu ambao kuangalia maslahi ya watu wa Muguga, asiwe ati tunamchagua aende akapole mali ya umma, afanyie watu wa Muguga haki kwa sababu wamejitokeza kuja kumchagua.
Uchaguzi huu ni tofauti vipi na zingine ambazo umeweza kujishirikisha nazo awali?
Uchaguzi wa leo hata mimi nashangaa ni kwamba hii kiwanja huwa tumejaa mpaka kule kwa geti, lakini leo naona watu ni wachache kidogo, pengine walianza na mambo yao wamalizie hapa, lakini I just hope watakuja ndio tuamue. Unajua sasa leo sisi ndio judge, na sisi ndio tutaamua ni nani ataakilisha Muguga. Kwa hivyo ningewasihi wale wako nyumbani wajitokeze, waje wafanye kazi ya ile wamepewa na katiba.
Pengine tueleze wewe binafsi ni nini hicho ambacho kinakupa motisha ya kuja asubuhi kama hii na baridi jinsi ilivyo, ni nini hiyo ambayo inakupa msukumo wa kutaka kupiga kura?
Kitu ya kwanza ni kupenda pahali pangu hapo Muguga. Patriotic simu yangu ni kwamba napenda Muguga na Muguga ni kwetu, kwa hivyo lazima niangalie masilahi ya Muguga. Na tena ningetaka tuwe tupate unajua mtu mbaya anachaguliwa na mtu mzuri ambaye hakuji kuvote. Sasa mimi ni mtu mzuri ambaye nimekuja kuvote, tuone Muguga tumepata mtu wa maana.
Ni nini hasa unachotaka kuona mtu atakayechaguliwa kuwa mwakilishi wenu akifanya ambacho utaona useme kuwa ni sikuamka kwenda kupiga kura bure?
Exactly. Sasa kile kitu ya muhimu ni barabara. Barabara zetu sangine zinakuwa mbaya. Of course, right now tungesema serikali imetufanyia mengi, lakini bado kuna barabara zingine ambaye ni mawe, mawe, fumbi fumbi. Kama juzi hapa kwangu ni hapa nyuma, walikuja wakalima barabara na hawakuweka maram. Sasa ikiwa wakati wa kiangazi unakuta kuna fumbi nyingi sana. Watu kama hawa hatutaki kuchagua, tuchague watu ambaye wataangalia wakifanya kazi wanakamilisha, sio kuacha manusunusu. Hii ingine ni maji. Kuna wakati hata hapa unakuta hakuna maji, imepotea, unaambiwa sijui pampu imefanya nini. Tuone mtu ambaye atatuwakilisha, aangalie mambo ya maji, wamama wasitabike.
Naam, asante sana Joseph na kila laheri. Asante sana kwa kujiunga na NTV. Basi Lofty, hakuja kuwa na tashwishi yoyote hapa katika kituo hiki cha kupiga kura. Katika wadi hii kuna vituo 29 na kuna wapiga kura 18,367. Na kulingana na wale wanaosimamia uchaguzi huu wanasema kuwa iwapo itaendelea jinsi ilivyo, wanafurahia na jinsi ambavyo watu wanajitokeza kupiga kura, na wanasema kuwa huenda wakaweza kupata idadi nzuri kabisa ya watu wanaojitokeza kupiga kura. Katika kituo hiki hatujaweza kupata tashwishi yoyote, na hata katika vituo vingine ambavyo tumeweza kuzungumza na wenzetu na ambavyo pia na sisi tunatarajia tunapomaliza hapa tutaondoka kwenda katika vituo vingine ili tuweze kudadisi jinsi hali ilivyo, lakini kwa sasa hatujaweza kupata taarifa yoyote kuhusiana na hitilafu katika Kituo hata moja katika sehemu hii, katika wadi hii. Unafahamu kuwa uchaguzi huu ni muhimu sana kwa sababu kulingana na wengi na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kuwa huenda uchaguzi huu ukaweza kuonesha jinsi ambavyo watu wa Mlima Kenya wanaelekea kisiasa na upande ambao wanaegemea. Lakini kwa sasa tutaendelea kusanya taarifa zaidi, baadaye tutakueleza jinsi hali ilivyo hapa na katika vituo vingine tofauti sehemu hii. Kwako Lofty.
Sana na Yoma sambamba pale kutoka wadi ya Muguga, bado ni Kiambu, lakini tunatarajia pia baadaye atakuwa anatujuza mengi ambayo yanaendelea ya eneo bunge la Kiambaa haswa, ila ni chaguzi mbili ambazo zinaendelea kwa wakati sawa katika kaunti hii ya Kiambu. Na mtazamaji, nitakutoa kidogo kule ni kuregesha pa studioni, alafu tutarudi baadaye, lakini kumbuka kwamba tunafuatilia kwa umakinifu sana wale wagombea 36 ambao wananyang'anyia kile kiti ama zile nafasi nne za kutaka kuwa makamishna wa IEBC. Kwa hivyo muda wote kutoka sasa tutakuwa tunakupeleka kule katika jumba la mikutano la kimataifa la KICC tuone leo siku ya saba kunani. Kumekuwa na vituko, wengine wanashindwa kuzungumza Kiswahili, wengine wanashindwa kujieleza ni namna gani watakuwa wanasimama na Wakenya katika haki na maswala ya kibinadamu, lakini ndivyo ilivyo, kila usaili una vimbwanga vyake. Tukiacha hayo mtazamaji, katika taarifa ya tanzia ni kwamba tunakuletea picha za moja kwa moja za buriani ama ibada ya wafu kwa mwenda zake Hilary Ng'weno ambaye alikuwa mwandishi mahiri sana, na ndivyo unavyoona pale inaendelea. Kuna hotuba zinatolewa na rambi rambi mbalimbali. Wacha tuvuke kile kidogo tusikize, alafu turudi studioni kwa ajili ya uchambuzi wanaoendelea kule Kiambaa.
Remember your servant. This is a moment to remember our dear brother in a very deeper way. Our dear brother, you have been called from this world by God himself. Be united with your Son in death like his. May he be one with him in his resurrection, when from the earth he will raise up the flesh of those who have died and transform our lowly body in the pattern of his own glorious body. To our departed brothers and sisters too, and all who were pleasing to you at their passing from this life, give kind admittance to your kingdom. There we hope to enjoy forever the fullness of your glory, when you will wipe away every tear from our eyes. In seeing you, our God, as you are, we shall be like you for all the angels and praise without end. Through Christ our Lord, to whom you bestow us the world that what is good. Through him, with him, in him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever.
Na mtazamaji, ni ibada ya wafu ya mwenda zake Hilary Ng'weno ambaye alikuwa mwandishi mahiri sana aliyefariki na umri wa miaka 83 mapema mwezi huu. Inaendelea hapa jijini Nairobi, na tutakuwa tunavuka kule kidogo kidogo tu angalau kumwaga, kumpa buriani kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kumbuka alijulikana maarufu sana kwa mtiririko wake wa waandishi wa Makers of a Nation, na wengi watamkumbuka sana kwa hilo. Mungu aendelee kuipumzisha roho yake pema panapostahili, na pia makiwa kwa jamaa na marafiki.
Naam, tubadilishe gea kidogo, tubadilishe mkondo na turudi kule Kiambaa ambapo kinyang'anyiro kinaendelea cha kumtafuta mrithi wa mwenda zake Paul Koinange, na kama alivyokujuzeni, endelea kusema nasi kwenye mitandao ya kijamii, tumia alama ya reli ya Kiambaa ya Mua. Tutakuwa tunaangazia jumbe zako @Lofty Matambo @NTV Kenya. Siko peke yangu studioni, manake si kazi ndogo hii ya kuangalia kulikoni. Niko na Alutalala Mukhwana ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na uongozi, vile vile binti Patience Nyange yuko studioni kutujuza pia demokrasia si ya wanaume peke yao ila ni ya wake na waume. Karibuni sana jamani, jopo langu.
Asante sana.
Aha, moja kwa moja labda tuanze nawe Alutalala. Umeona hali imetulia, lakini kumekuwa na vuta nkuvute hapa na pale, lakini zaidi wengi wamekuwa kihoji hata kabla ya siku ya leo kwamba Kiambaa iko nyumbani, iko bomani mwa Rais Uhuru Kenyatta. Je, tunatarajia kuona nini likizingatiwa hilo kwamba sasa ndo mara ya kwanza kabisa, sahau achia mbali kilichofanyika Msambweni, kilichofanyika Juja na kwingineko, leo ndo wanapelekana kichwa kichwa na naibu rais Jubilee UDA kwa mara ya kwanza, tutarajie nini?
Asante sana kaka Lofty na karibu sana NTV na kuenzi vilivyo.
Karibu wewe. Naam.
Kwa kweli ndipo mkoko unaanza kualika maua. Hatuwezi tukabashiri kwa uhakika yatakavyojiri pale, kwa sababu ukweli ni kwamba katika upigaji kura kuna sehemu mbalimbali. Sehemu ya kwanza ni ya mpigaji kura ajitokeze walivyojitokeza, ajuza wengi pale waje kupiga kura. Sehemu ya pili na kura ihesabiwe, anayepiga kura si anayehesabu kura. Sehemu ya tatu, kura itangazwe, anayetangaza kura, matokeo ya kura si anayepiga kura.
Aha.
Kwa hivyo ubashiri kwamba huenda UDA ikachukua au huenda Jubilee ikachukua ni tafsiri tu, lakini ukweli ni kwamba mabishano na manyang'anio yaliyo hapa ni baina ya Mheshimiwa Rais Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu talaka ishajiri na imejiri palipo wazi bila ufiche.
Naam. Aha, na talaka imetangazwa.
Naam.
Naam, mtazamaji, tunapoendelea kuchambua hizo ni picha za moja kwa moja kutoka Kiambaa. Endelea kushuhudia kinachojiri katika eneo bunge lile. Lakini sijui kama unatofautiana wanamuunga mkono kwamba tayari vita vimetangazwa, lakini kuna wagombea wengine si UDA na Jubilee peke yake. Je, unaona kweli vita ni kati ya wawili kama anavyosema Alutalala?
Asante sana Lofty kwa kunialika siku ya leo kuungana nawe kuanzia hivi sasa mpaka hapo tutakapomalizia. Na kama alivyosema, ni kwa kweli ni wengi wameona kwamba huu haya ni tuseme ni mapigano kati ya watu wawili ambayo ni rais pamoja na naibu wake. Na kwa kweli kama alivyosema watu wamejitokeza. Nilianza kuangalia kutoka asubuhi saa 12 na nikafuatilia maripota wengi kutoka vituo mbalimbali, na kwa kweli watu walikuwa wakionyesha watu washaanza kujitokeza, na tunapozidi kwenda ama siku inapozidi kuchipuka ni kwamba watu wanazidi kuongezeka na kila mtu anajitokeza, si vijana, si mama, si wazee.
Vituo mbalimbali.
Watu wametoka pale ili kusema nitamchagua yule ambaye najua kwamba kwa kweli atasimama na atatusaidia sisi watu wa Maguga ambao wanasema hivyo Kiambaa, kuangalia kwamba sera zetu sisi kila sera, kila mtu ametokeza pale na sera zake. Je, ni nani yule ambaye atasimama na kutuwakilisha sisi? Kwa hivyo siku ya leo kwa kweli itakuwa ni vita kati ya hao wawili wa kwanza kabisa, lakini kwa kweli kuna wengine ambao pia wamejitokeza na pia wao wanahitaji kupewa nafasi vile vile ili kuweza wameuza sera zao kabisa.
Naam. Kwa miezi mitatu. Na kuna kijana pale anaitwa David Mugo ambaye ni mgombea huru, kijana mdogo nasikia ni mwana bodaboda. Mbona yeye hamumtaji jameni? Hizi sera zetu za uongozi mnabagua sie wa chini namna gani, Patience?
Kwa kweli hapa Kenya imekuwa ni shida, si vijana tu peke yake, kwa sababu mara kwa mara itakuwa ni zile party ambazo watu vyama ambazo watu wamesimamia navyo vina tayari umahiri tayari. Na kwa kweli UDA pamoja na Jubilee ni vyama ambavyo viko na umahiri, na tukiangalia kama viongozi wa vyama hivyo ni kina nani, basi ni rais mwenyewe na upande huu ni naibu wake.
Naam.
Hivyo ndo sasa vimekuwa ni hayo ndio imekuwa sisi watu wa media tunasema tumeset agenda kwamba hawa wawili ndio washindani peke yake, farasi wawili.
Wanaita farasi wawili. Naam.
Lofty, hilo swali namuuliza dadangu mdogo hapa. Naomba tu nikukumbushe historia kwamba Kenya hii tangia mwaka 63 wakoloni walipohama, walipogura Kenya, walihama na wakaacha Waafrika wenzetu wakiwa mamlakani, Na hao Waafrika waliobaki mamlakani walibaki mamlakani kwa hisani ya wakoloni walioondoka.
Bwana Alutalala, pengine labda nikubani kidogo ni wajuze tu watazamaji kwamba mgombea wa Jubilee yule Kariri Njama anapiga kura yake pale katika mojawapo ya vile vituo 150 ambavyo ni vya kupigia kura eneo lile, na alikuwa ametangazwa kwamba mwendo wa saa 5 atakuwa anafika pale kupiga kura, na saini saa 5 dakika 24 zimesanzuka, anatumbukiza kura yake pale, labda ishara kuonyesha kwamba jamani, njoni tuweze kusukuma hili gurudumu la Kiambaa iwapo watampa kura, na anaifanya kwa mtindo mtindo pale. Tulitarajia atatumbukiza, si tuendelee na yetu hapa studioni, lakini ndio hivyo tena, muda ni wake na ni fursa yake ambayo anaitumia vizuri, maanake anajua macho yote yako kwake, hata macho ya watazamaji wetu wa NTV. Naam, akiendelea kupiga kura. Pole kwa kukata kalima Bwana Alutalala, ulikuwa unatoa hoja moja kwa mavu.
Na nilikuwa nasema kwamba tangia mwaka 63 wakoloni walipoigura Kenya waliacha Afrika wenzetu mamlakani, lakini kihistoria na kihakika na kimantiki mkoloni alimwachia Mwafrika kwa hisani yake mkoloni, ikawa mkoloni ameacha maslahi yake huku nyuma, yawe ni mashamba, iwe ni biashara, yawe ni mambo ya kiusalama.
Naam.
Kwa hivyo hao Waafrika walioacha nyuma hawakuwa na uhuru wa 100% kwamba watafanya watakavyo. Historia hii ni muhimu ili uchambuzi wa aina hii ujikite katika mizizi ya kihistoria, kwa sababu ukweli ni kwamba tangia mwaka 63 wale ambao wamekuwa wakiongoza taifa ni wale ambao wanaafikiana na maslahi na matakwa ya walioondoka wale wakoloni.
Naam. Basi utakuwa ni ukoloni mambo leo bado unaendelea.
Upo kakangu, hautoisha. Ilhali sisi mpaka leo hatuwezi kulisha wananchi wetu, tutembea tukiwaomba, ni ukoloni mambo leo.
Naam. Naam.
Lakini kwa ufupi, nisipenda kwa historia sana, ni kwamba kinyang'anyiro unachokiona hapa lazima ukione kwa misingi ya historia hiyo ya taifa.
Naam.
UDA ikiongozwa na Daktari William Ruto wanajaribu kugeuza mtindo uliojikita mizizi tangu 63 kwamba walala hoi wanaweza kuwa ni wenye kunyakua madaraka,
Naam.
sawia na kuparamia mti mtelezi.
Naam.
Hawa wengine, huyu bwana ambaye ameonekana pale, Bwana Njama, yeye amependekezwa na Jubilee.
Bwana Njama yule.
Na ukweli ni kwamba Jubilee kwa ukubwa ndiyo iliyosheheni wenye nchi na ambao wamekuwa na mizizi ya kihistoria katika utawala wa nchi hii.
Naam.
Kwa hivyo iwapo William Ruto atamlaza mwenzake yule, itakuwa ni historia kubwa, kwa sababu ni ishara kwamba asiyekuwa na mizizi ya kihistoria katika utawala wa taifa bado ana uwezo
Bado ana uwezo. Na tena unakuja kunipiga nyumbani kwangu, unakuja kunichapa nyumbani kwangu.
kwake tena mlangoni.
Sijui kama Rais Uhuru Kenyatta atakubali hilo, lakini litakuwa ni la baadaye kuangaliwa. Kuna watu watatu ambao katika huu mchezo inasemekana, na tunataka kurudi hapo kuangalia nafasi ya wagombea iko wapi ambao wanafadhiliwa. Maanake watu wanasema hivi ni vita kati ya Rais Uhuru Kenyatta, Naibu Rais William Ruto na Raila Odinga. Akipoteza akipata, kati ya hawa watatu ni kipi kitafanyika? Patience atakuwa narudi kutujuza hilo, lakini usiondoke mtazamaji, turuhusu tumeze mate kidogo. Tunaendelea kuangazia kinyang'anyiro na wana Kiambaa kuamua siku ya leo tarehe 15. Usiende mbali.
What do you think about Molfix?
Actually, another brand was recommended to me, but it had a leakage problem. Then I decided to try Molfix. His clothes don't get wet anymore.
Because Molfix provides extra protection against leakage thanks to its anti-leakage elastic barriers. All babies deserve a high-quality diaper. You should also try Molfix.
September 2021 intake is now open for postgraduate, undergraduate, diploma, and certificate programs. Apply online today. Log in to application.mmust.ac.ke. Masinde Muliro University of Science and Technology, the university of choice.
We just having fun. We won't carry on. Crazy guests like Meg Thee Stallion. But my girlfriend, they turn me on. That's why I hold on tight. Hold on, yeah, yeah. Hold on tight. Hold on, yeah, yeah.
To get a bule by Pato Ranking, dial star 812 star 801 hash. Skiza na Nation.
NTV Jioni, habari za kina, fasaha, tendeti na za kuaminika.
Nyumbani Concepts have done it again, guys. They gave you Boma, Taji, and now Nyumbani Heights.
About 200 units of one bedroom and two bedrooms in Kikuyu, and it's really exciting.
The investment model is so sound, in fact, it promises to be a religious experience.
So it is a model, if well managed, works out very, very well.
With one bedroom units at 2.75 million and two bedrooms going for 3.75 million off Waiyaki Way. This is it. Looking for a new home or investment? All this and more this Sunday at 5:30 p.m. only on NTV.
For all your personal and business insurance needs, SMS PROTECT to 22801. UAP Old Mutual. We've got you covered. Doing great things every day.
Introducing Kwetu Mix.
Okay, but don't need no intro.
Tangu tuingie kwa hii mchezo si ndo heartbeat. Nairobi City tunairan kama athlete.
Hey, if you know, you know.
We have a banger.
Another bang. Nisho, ni wapi uliniona?
Kwetu Mix on NTV.
Hapa
hapo hapo tu.
Tutakuletea update zote about all the trendy and popular entertainment events.
Yes bana. Hii ni vibe ya kibazu na form iko true.
Bazu, big man bazu. Bazu, bazu, mi hufanya biz na mabazu. Join me, Ted Agwa, right here on your favorite channel.
Hatuna maneno huku kwetu, tunapendana kikwetu.
Kwetu Mix on NTV.
Lifestyle Heights, a prestigious gated community in a tranquil environment offering elegantly styled 2 or 3 and a 3-bedroom plus a DSQ apartment, combining tasteful design and modern amenities. Contact us on 0706 155 277 or 0726 205 208.
Being appointed for being an agent of any party. So it's unfortunate that we have seen some cases whereby the majority leader was being harassed by some goons, but we are happy that the security agencies were at heart to make sure that they restore peace and calm. We know with their trucks, because they want to cause mayhem, and especially in our strongholds, and they have sensed defeat, but we know for sure that the will of the Kiambaa people will actually prevail, and prevail in a manner that will tell the world that Kiambaa people have spoken, and they have spoken to support and elect their member of parliament of choice, none other than Honorable Kariri Njama.
Maybe for Sauti ya Wamama, you can tell us, we've seen a lot of women.
Yes.
Oh,
karibu, karibu. Yes.
Okay.
We've seen a lot of kina mama coming out to vote. Are you satisfied with the turnout?
I'm very happy and I want to appreciate the women, because you've seen at the end of the day, you have seen the numbers. Women have the power and the potential. And I think that also speaks to us so that we engage the women more. And I want to appreciate the people of Kiambaa because we have seen peaceful elections.
And even the people who are trying to come and bring chaos, I've seen them coming out early. I was in police station as early as 6, and they were early. And I can see that by the end of the day, by 4 or 5 p.m. we'll finish. But I also want to urge the ones who are watching us at home, if you have not casted your vote, we kindly remind you that this is an ongoing process and we'll be closing. So it's important that you cast your vote, because lack of casting your vote, you give another person an opportunity to elect a person that you do not want. But so far, so good. We thank God. We have prayed. We did everything. And even for now, we are in prayer and trusting God that this victory belongs to Kariri Njama. This victory belongs to the Jubilee Party. Thank you.
Kikuyu kidogo, Kikuyu kidogo. Yes, ha marĩtwa nĩ Kariri Njama na ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gũikia kura ya kũnyendekithia nĩguo ngorwo ndĩ.
Haya, hao ni watia nguvu Kariri Njama chini ya Jubilee wakizungumza pale. Awali tumemwona Kanini Kega mbunge wa Kieni, alafu Sabina Chege baadaye akizungumza pale, ambaye ni mwakilishi wa kike ama mwakilishi wa kaunti ya Murang'a kama wanavyoita wengine, wakizungumza kwamba kuna madai kwamba wameanza kukandamizwa na kadhalika. Ni yale yale tu ya kulinda kura, sijui kura hulindwa vipi Alutalala.
Mamangu alikuwa azungumze kwanza, akiniruhusu.
Endelea, endelea tu.
Labda kwa hilo tu kura hulindwa.
Kura hulindwa. Unajua nimesema mwanzo hapa, sijui kama mlikuwa na umakini. Anayepiga kura raia mwingine, anayehesabu kura raia mwingine.
Ni mwingine.
Sasa hapo pa kuhesabu ndipo lazima ulinzi uwe mkali.
Patience, kura ilindwe.
Kura ilindwe.
Ilindwe vipi?
Ilindwe kwa sababu yule mwenye amejitokeza asubuhi, na hivi sasa unajua ni wakati wa baridi, aliamka asubuhi akihakikisha kwamba mimi nampigia kura yule mwakilishi wangu, nampigia kura yule ambaye namwamini. Kwa hivyo hataki kuangalia kwamba kura yake ilienda kivipi, mbona hakuchaguliwa yeye. Kwa hivyo mpaka hadi mwisho anavyosema yeye, mpiga kura ni mwingine, anahesabu kura ni mwingine.
Naam. Ni kumaanisha hatuna imani na IEBC.
La, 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 la.
Hao ndo walinda kura nafikiri, Patience.
Kwa sababu ni historia tunavyosema, kumekuwa na historia, kumekuwa na mambo, kumekuwa na madai kwamba mara kwa mara nchi hii kumekuwa na kura zikiibiwa, si hapo tu chini kwa mashinani peke yake, hadi hata kwa urais.
Naam.
Umesikia watu wakapelekana mpaka kotini wakasema sisi tuliibiwa kura. Kwa hivyo kura kulindwa ni lazima.
Na mwishowe akapata ushindi kule mahakamani.
Bas.
Kakangu, usijitie hamnazo, wajua unayauliza wewe.
Usijifanye wewe si Mkenya, huyajui.
Mimi sijui jameni, mnashangaa kura zalindwa vipi, lakini hebu twende Nakuru, tuachane kidogo na ya Kiambaa, tutarudi hapa. Lakini kule Nakuru, mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA imeanza kusajili wasanii wote wanaofanya sanaa za aina yoyote, wawe wanachonga, wanafanya nini, ili kuhakikisha kwamba kipato chao, ukusanyaji wa ushuru unapanda. Sina mengi mengi, yana Bridget Ngana, tujiunge naye atujuze kunani Nakuru. Bridget.
Naam, Lofty, na tuko hapa katika eneo ambalo mahasla ama wale wanafanya kazi ya mikono wameweza kujitokeza kujaribu kuelewa ni kwa nini mtoza ushuru anataka kuwasajili katika ratiba ya wale ambao wanatoa ushuru hapa nchini. Ni watu ambao wanafanya kazi manyumbani, na hawa wamekuwa wakifanya kazi manyumbani hata kabla ya janga hili la corona 19 ama COVID-19 kutufanya kuwa wengi wetu tufanyie kazi manyumbani. Lakini nitazungumza na baadhi ya wawakilishi wao, kwani ni swala tata na wangetaka kujua ni nini ambayo wanaweza fanya ili waweze kujulikana na serikali, lakini pia wasikandamizwe na serikali. Karibu sana kwenye NTV Sasa, majina yako na unawakilisha kikundi kigani?
Asante sana kwa majina, naitwa Edwin Bet. Nashikilia kama coordinator wa Omnet Kenya. Omnet Kenya ni shirika la wafanyabiashara ambao wanafanyia makazi zao pale manyumbani. Tunasalisha bidhaa za uchongaji, ushonaji, pia ya ususi. Tuko hapa Nakuru kwa siku tatu sababu tumekuwa tukifanya washa la kuelewa soko ya bidhaa zetu kutoka kwa mwenye kutengeneza mpaka mwenye kuzitumia. So huo mwendo ambao bidhaa huchukua manyumbani mwetu mpaka ifikie kwa mteja imekuwa jambo ambalo tulikuwa tunataka kuielewa kwa undani zaidi.
Na imeathirika kivipi hasa wakati huu wa janga la COVID-19?
Janga la COVID-19 imeathiri biashara za watu ambao wanafanyia makazi zao pale nyumbani, kwa sababu ingawa tunazitengenezea bidhaa manyumbani mwetu, hatuziuzii pale. Watu wametegemea wachuuzi ambao wanauza kwa barabara, wachuuzi ambao wanauza kwa soko, na pia wale wachuuzi ambao husipeleka bidhaa zikatoka nje ya nchi. Wakati corona ilikuja, nchi ilifungwa sehemu mingi, pia borders za nchi zikafungwa, kusafiri ikasimama.
Basi inamaanisha kwamba tumekuwa na shida mara mbili. Tuko na shida ya kupata yale bidhaa ambazo tunatumia kutengeneza kazi na pia zile kazi ambazo zimeisha haziwezi fikia mteja.
Kwa sasa pia serikali ama KRA imesema kuwa wanataka kusajili wale ambao wanafanya kazi manyumbani wao ni watu milioni 15 ambao wanatakikana kuingia kwa sajili ya KRA. Nyinyi mnahisi vipi kama mtawekwa kwa hiyo sajili, mtatoza ushuru zaidi?
Asante sana. Sisi kama Wakenya wengine, sisi ni watu wa ushuru, na hata kabla hatujawekwa ndani ya huo orodha ya walipa ushuru, ushuru KRA tushalipa tayari. Tunalipa bidhaa ambazo tunanunua kwa maduka, iko na excise duty, iko na VAT, na pia usajili wa biashara ili ilipe ushuru kupitia kwa mapato ni jambo mzuri, sababu sisi ununua na uuza, na tukipata faida ile kidogo, KRA wakiona kama hiyo inatosha kutosha ushuru, tunawakaribisha. Lakini tungependa kuambia serikali kwamba huwezi kuwa unajaribu kuvuna pahali penye hujapanda. Au mashirika ambazo ama wenzetu ambao wanafanyia makazi zao pale nyumbani ni wana Kenya, na wangependa serikali iweke sera ambazo inakuza hizo biashara ili unapotoa ushuru unapata ushuru ambao inatosha.
Haya, wacha nizungumze na mwakilishi wa serikali ambaye ako hapa na yeye ndiye anashughulikia hii hafla ya kujaribu kufanya hawa watu waweze kujisajili. Kama mamlaka ya biashara ndogo ndogo, mmeweza kuzungumza na hawa watu kwa njia gani ili waweze kuingia katika mpango huu wa serikali? Kwa majina.
Kwa majina naitwa Rispa Macharia na nafanya kazi na Micro and Small Enterprises Authority ambalo ni shirika la serikali ambalo jukumu lake kubwa ni kudeal na wanabiashara, kuensure that tunafanya product development na policy framework ina manufaa kwa wanabiashara. So siku ya leo tunashirikiana na HomeNet Kenya ambayo inaleta pamoja wafanyikazi wanaofanya kazi kutoka nyumbani tuweze kuwa register, so we have the information kwa database yetu na ndio waweze kupata manufaa yanayotoka kwa serikali kupitia kwa Micro and Small Enterprise Authority.
Ni manufaa gani haya ambayo mnajaribu kuwapea ili waweze kujisajili?
Manufaa ni mengi kwa kweli, and manufaa haya nikiweza kwa list ni kama creating market linkages for them na kuensure kama kuna zile trade expos na markets ama shows zina happen, tuna make sure tuko na stand yao mahali wanapoweza kumarket product zao. Vitu zingine ni kama wanaweza kuaccess facilities za serikali kama zile worksites na CIDCs ambazo tuko nazo across the country, kama hapa Nakuru pia tuko nazo, ndio wale wanaoweza kugrow na wanaweza taka mahali decent ya kufanyia kazi waweze kupata kupitia kwa MSEA.
Maybe ukimalizia, unaona kama watajaribu kuabiri gari hili la ushuru, watakubali kweli?
Ndio, for sure feedback imekuwa mzuri sana na tumeona wengi wana interest ya kuregister na sisi kwa kuwa tumewaeleza kinagaubaga yale manufaa ambayo watapata kutoka kwetu, na tayari hata ile wakati wako wameregister wamekuwa wakiona zile benefit wenzao wale wako registered wanapata, na kwa kweli wanaona hii ni a positive thing kwao, ndio so wanaregister na sisi.
Asante.
Okay.
Haya, huyo ni mwakilishi kutoka Wizara ya Viwanda hapa nchini, kwa kimombo ni the Department of Trade, ambaye pia amejaribu kuwarai. Ni watu ambao serikali inasema hawajakuwa wakiweza kufikiwa ikifikapo wakati wa kutozwa ushuru, lakini wao pia wanasema kuwa wamekuwa wakilipa ushuru kupitia njia mbadala, pengine mafuta ikiongezwa, bidhaa zinaongezwa, na pia gharama ya maisha inapopanda, wao pia wanachangia katika sekta ya uchumi wa nchi hii. Ni masuala ambayo yanaibuka hapa Lofty, lakini tutaweza kujua kinagaubaga ni nini ambacho wanaweza pata wakiweza kujisajiliwa na serikali na nini ambacho wanakosa sasa wakati ambapo wanasema biashara yao imeathirika pakubwa na janga hili la COVID-19.
Naam, Ngana, labda nikuulize tu, sijui kama wewe umeregesha ile ripoti yako ya matozo ya mwaka kwa KRA kama msanii mtangazaji.
Nimeshama Ndio Lofty, mimi pia ni Mkenya ambaye ninatii sheria na niliweza inaitwaje, niliweza file returns zangu vilivyo hata kabla ya makataa ya Juni 30 niliweza kufanya hivyo. Sasa mimi ni msafi mweupe kama pamba, lakini pengine ataweza kusema ukweli pale mbele.
Asante msanii Bridget.
Asante, shukran sana. Ni kutoka Nakuru kule ambapo anatujuza kama wewe ni msanii nchini Kenya. Wameanza na Nakuru lakini natumai watafika pale kwako. Tulipe ushuru tujitegemee. Naam, kabla kuondoka mtazamaji kwenda kule Nakuru, tulikuwa tuko hapa na wachambuzi wangu, bado tuko na Patience Nyange ambaye ni mchambuzi na vile vile mtaalamu wa masuala ya uongozi. Tuko na Alutalala Mukhwana pia mchambuzi wa siasa na uongozi. Kubwa zaidi ni kinyang'anyiro cha kule Kiambaa, na tunasema hashtag kutumia mtandaoni. Nitakuwa nasoma jumbe zako ni Kiambaa ya mwaswali ambalo tutakuuliza mtandaoni. Je, unahisi kinyang'anyiro cha Kiambaa kitakuwa na athari gani kwa siasa pana za kitaifa? Sema nasi. Je, unahisi kinyang'anyiro cha Kiambaa, uchaguzi mdogo wa Kiambaa utakuwa na athari gani kwa siasa pana za kitaifa? Naam, Patience. Karata hizi zinaonekana ni za watu wawili, lakini wachambuzi, wadukuzi, wadau wanasema Raila siachwe nje. Ana mshiko gani? Akipata Uhuru, akikosa. Akipata Bwana Ruto, akikosa. Raila anafaidi ama kupoteza nini hapa Kiambaa?
Nadhani kwa hivi sasa tunaangalia zaidi na tunarudi nyuma kuangalia handshake ilikuwa inamaanisha nini.
Naam.
Hivi sasa watu wanajiuliza kwa nini ODM haikuwa na mmoja wao hapo Kiambaa. Lakini tunasema kwamba Kiambaa ina wenyewe na wenyewe wamejitokeza na wakajitokeza wakasema sisi ndio hapa tuko na sisi ndio tumejitokeza na candidates wetu ni hawa na hawa. Unaona kabisa. Sasa swali ni kwamba je, ODM wamo na walikuwa katika handshake na wao ni pia wanafuatilia huyo kiongozi wao ambao ametolewa na Jubilee, ama waliamua kwamba hivi hawatasimama wakati. Sasa hii leo nadhani itakuwa kwamba wa Jubilee asiposhinda basi itakuwa ni maswali ambayo tutaweza kujiuliza yamaanisha nini haswa tutakapoendelea mbele. Yamaanisha nini haswa iwapo mwaka ujao Raila atasimama kwa mfano ama asimamishe mtu wake yeye mwenyewe katika urais. Ni kumaanisha kwamba hivi sasa watu wote wa Kiambaa ambapo tunasema ni bucket ya Uhuru huenda akawa wamesema wametoa ujumbe mpya kabisa kusema hivi sasa ushawishi wa Uhuru Kenyatta mwenyewe kama rais katika bucket yake mwenyewe kidogo inaleta tashwishi kidogo. So iwapo hivi leo huyu wa UDA ambaye atakuwa ameshinda, kama atashinda yeye, basi itakuwa ni mambo mapya kabisa.
Naam.
Ni mambo mapya kuonyesha kwamba hivi sasa UDA ni chama tutasema kipya, very young, political party kichanga.
Kipya, kichanga,
Lakini kama kitakuwa na ushawishi pale, basi inamaanisha kwamba kuna athari ama kunasema kwamba haya ni mambo ambayo yanaweza kuweza kuangaliwa tena upya na watu wa Jubilee pia waweze kuketi na wajiite mkutano kujiuliza, je, sisi hapo tutakapoelekea mwaka 2022 mwaka ujao itakuwa kivipi?
Itakuwaje? Naam.
Na ushawishi huu je, kwa nchi nzima itakuwa kivipi? Chama cha Jubilee je, kina shida mahali? Hizi talaka tayari ishafanyika kabisa, inaonekana iko wazi, lakini ina athari gani katika siasa za nchi hii?
Naam. Anavyosema Be Patience Alutalala ni kama akishinda Jubilee, akishinda Bwana Kariri, ameshinda Raila. Ndivyo anavyomaanisha, labda simuelewi.
Kwa kweli yaweza kuwa ni hivyo. Acha kidogo tu historia pia. Unajua mimi zamani mwalimu wa historia.
Naam.
Kwanza mwaka 2013 William Ruto kambwaga Raila Odinga. Mwaka 2017 William Ruto kambwaga Raila Odinga.
Akiwa na rais.
Mchango mkubwa uliompa Rais Kenyatta uongozi ni mchango wa William Ruto akiungwa mkono na kabila lake la Kalenjin.
Naam.
Siasa za kikabila babangu ndizo zaongoza nchi hii.
Ehe.
Kweli?
Hivyo basi, ukweli
Naam.
Kweli kabisa.
hivyo Kiambaa William Ruto akimbwaga Uhuru Kenyatta, balaa amembwaga Raila Odinga, balaa kwa Raila Odinga, maana dawa ya Raila Odinga 2022, maana ameparamia kwamba atasimama tena mara ya tano, dawa yake William Ruto.
Amembwaga Raila. Naam.
Kwa hivyo William Ruto akishinda Kiambaa ni ishara kwamba chake kisu kesha kinoa sawasawa, na itakuwa na ndiye atakayekula nyama kubwa
Na ndiye atakayekula nyama.
No, haswa.
mwaka 2012. Kwa hivyo iwapo William Ruto atashinda Kiambaa, balaa kwake Raila Odinga. Iwapo atashinda pia, balaa kwake mwana wa Jomo. Lakini ujue mwana wa Jomo hana hasara kubwa yake, miaka 10 ashakula kwa raha mstarehe.
Hana cha kupoteza.
Hatamu ya kwanza kala vizuri, hatamu ya pili akapewa amani na handshake.
Amani akapewa na handshake.
Kazi ya handshake ishafika kikomo,
Ishaisha haswa.
Kazi yake ilikuwa nini?
kazi yake ni kuleta amani.
Sikupeleka mtu Ikulu.
Haki yetu isimvuruge mwana wa Jomo kutawala na kuwa ni mwenye.
Hiyo ndio ilikuwa kazi ya handshake.
Ndio ilikuwa kazi ya handshake.
Kwa hivyo kazi hiyo haipo kule Kiambaa.
Kiambaa Ukikuyuni kuna wenyewe, Raila hana chake Ukikuyuni.
Alutalala washa hayo mambo.
Ndio maana hajakwenda. Mbona Bonchari hakumwachia Jubilee?
Mbona Bonchari ODM haikuwa nje ya Jubilee? Kwa sababu kule ODM ilikuwa na mshiko.
Ehe.
Hapa Ukikuyuni ODM haina mshiko.
Lakini ni kwa nini kama Msambweni kwa mfano hawakujitokeza wazi Jubilee na UDA? Kulikuwa na mgombea huru Faisal Bada ambaye ndo alipatiwa mchango mkubwa na mshiko na naibu rais William Ruto. Alikuwa anasimama pale kuweza kujaza nafasi ya ODM, naye akakwenda kivyake, lakini rais hakujitokeza wazi, japo alionekana anasalimiana naye, lakini vita kati yake na naibu wake havikujitokeza. Kwa nini waliogopana huku kote hadi hapa?
Kwa sababu nimekuambia kwamba mwana Jomo yake yashanoga miaka 10, shafika mwisho.
Ehe. Lakini kana kwamba ndo vita vimeanza rasmi, manake huku kwingine tu kuwaona jicho kwa jicho, macho kwa macho, rais na naibu
Atakalo nani na nani? Nani na nani? Kwa sababu sasa unajua kule mwanzo walikuwa ni bado wapaka raia chupa kwa mafuta kwa mgongo wa chupa.
wanaogopana.
Bado talaka haiko
Ehe.
Walikuwa wajificha ficha.
imedhihirika.
Naam.
Wakati huu sasa ni wazi kwamba William Ruto ako peke yake na mwana wa Jomo ako peke yake. Kwa hivyo ambalo Jubilee pigania sasa ni jina na wasia wa Jomo Kenyatta, Uhuru Kenyatta na jamii ya Wakikuyu.
Naam, Raila ako wapi? Tutakuwa tunaendelea kujua kinachoendelea baada ya kura labda za, lakini Patience, wewe ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na umeangalia sana, wako wapi vigogo wa Kiambu? Yuko wapi aliyekuwa gavana William Kabogo? Hatumuoni pale. Ferdinand Waititu sawa, ana siasa zake na kesi zake, lakini labda wangejitokeza waseme sisi twamunga mkono huyu. Gathoni wa Muchomba akavuka karudi UDA siku za mwisho mwisho, hatujamuona pia gavana Nyoro. Mwezi mmoja uliopita alijitokeza na kusema kwamba Kimunya Amos ameteka nyara kampeni za pale na kutaka kuonekana yeye. Je, ni mianya tayari Jubilee inaonekana? Vigogo mbona wamehepa hii siasa kuachilia vijana wachanga kama kina Ngunjiri wa Mbugu ndio wanajitokeza? Kulikoni?
Wanasema kwa Kiingereza politics is a game of interest.
Aha.
Kila mtu anaangalia upande wake na anavutia upande wake hivi sasa. Na kati ya hao vigogo uliotaja hapo, hujamtaja hata Madam Anne Waiguru pia yeye kanyamaza wakati huu, ako wapi?
Naam, naam. Hajajitokeza kusema wanaunga mkono nani?
Hawajajitokeza. Hawajajitokeza. Sasa kwa hivyo ni kusema kwamba kwa kweli ni hutaki kujitokeza hivi sasa kuangalia, ukiangalia kwamba kweli kuna cracks kwa Jubilee zimo tayari. Lakini kwa hivi sasa hutaki kujitokeza useme nitasimama hapa, nitakuwa katika hizo cracks. Wacha ninyamaze niangalie upande huu mwingine. Kila mtu anaangalia interest zake mwenyewe. Na kwa hivyo kama mtu ameketi chini akaamua kabisa interest zangu mwaka 2022 zitakuwa hapa, basi nitaangalia kusimama kwangu hivi sasa na kujitokeza kuna manufaa gani?
Naam.
Kama hayana manufaa, nyamaza. Kama hayana manufaa wakati huu, basi keti ujifikirie tena, uamue kwamba mimi nitasimama wakati huu na nitaongea ule wakati nitaongea, basi haya nitakayosema yatakuwa na manufaa kwangu mimi. Kwa hivyo kila mtu kwa sasa, mimi nasema ni kwamba kila mtu anaangalia interest zake mwenyewe, akiziweka mfukoni mwake, akiangalia tunapoelekea mwaka 2022, kwa sababu hivi sasa
Hivi ni kwamba William Kabogo hana mshiko wote Kiambu kabisa kabisa?
nadhani anao, lakini tu ni kuchunga tu kuangalia hivi sasa nitakaposimama, na maybe tukianza kuangalia kwamba yeye anafikiria nini mwaka 2022 atakapojitokeza kusema anavyofikiria kufikiria naelekea katika barabara gani mwaka 2022, huenda ikawa ndi mambo kama haya ambayo amemfanya hivi sasa hataongea ama hatakuwa na ushawishi wakati huu.
Naam.
Lakini kama tunavyosema, si kwamba vile walivyonyamaza hakuja kuwa na ushawishi ama hakuja kuwa na vita. Vita tunaviona, unaona kila mtu akijitokeza.
Naam. Aha.
Hawa vijana ambao unasema kina Ngunjiri, kina Sabina Chege wamejitokeza kabisa kuongea. Na mimi kwangu mimi nafurahi kwa sababu si wale vigogo kila wakati kuongea.
Naam.
Pia vijana ambao wanachipukiza hivi sasa na siasa mpya ambazo zinaleta watu wapya, wanapata fursa ya kuongea, wanapata fursa ya kusikika na vile vile kuweza kuwa katika kuhakikisha kwamba wako na influence tunapoelekea mwaka 2022.
Naam, Alutalala.
Wajua, swali uliouliza kuhusu Mheshimiwa Kabogo ni swali nzuri sana.
Naam.
Mheshimiwa Kabogo kanyamaza. Kwa nini? Kwa sababu yuko kwenye njia panda, na njia moja elekea kulia, nyingine elekea kushoto, na yuko papo papo ambapo zatawanyikia.
Na vita viko nyumbani kwake.
Na William Kabogo na hali yake ni taswira nzima ya jamii ya Wakikuyu. Hawajui katika hii njia panda watafuata mwana wa Jomo, na huyu mwana wa Jomo ambaye sasa yatokomea, je, ana mshiko kamili baada ya kuondoka, ama huyu William Ruto ambaye amekuwa akajiingiza katika jamii ya Wakikuyu kwa hiyo miaka 10 ndiye njia ambayo wafuate? Unajua ukifuata njia mbili utapasuka msamba.
Kabisa.
Kwa hivyo naam, kwa hivyo imebidi William Kabogo kina Anne Waiguru wawe ni wenye kutulia na kuangalia kutaka kukwenda.
Kama fisi wametafuta staho.
Naam, vita ambavyo vinaweza kuwa vinajiri katika kampeni ya Jubilee ni vita kando na maslahi ya siasa, Ni vita kuhusu senti za kampeni.
Aha.
Senti za kampeni zilizo Kiambaa ni nyingi, na kila mara hizi senti zikitoka huwa ni katika kimombo point man ni nani? Sasa yule ambaye anapewa, wajua hizi sio pesa ambazo zina mkaguzi wa hesabu.
Naam.
Hizi ni pesa ambazo ukishapewa umepewa. Ukiweka zingine limbikizani kwa mfuko, zile utakazoacha nyumbani kwa mama, ujanja wako.
Ujanja wako.
Kwa hivyo ukiona watu kama Mheshimiwa Nyoro wanaanza kusema kwamba Amos Kimunya kesha chukua. Amos Kimunya kwao ni Kipipiri. William Nyoro ni gavana wa Kiambu. Itakuwaje utoke Kipipiri kama mimi nikiwa mjumbe nitoke Butere nakozaliwa nije Kiambaa?
utoke kwenu,
Sitoweza. Picha ya jumla ni nzuri, kama vile yule mbunge wa Kiasia yule wa Kesses, yule Mishra, ni nzuri kuonyesha kwamba ni kitaifa, lakini vita halisia mwachie Nyoro, waachie ni pesa, ni pesa, ni ngwenje.
Ni vita vya mkwanja, vita vya ngwenje, Umeleta hoja nzuri sana kabla kuchukua pumzikoni, manake ukiangalia pia katika muungano ule wa UDA kuna fununu za ni kwa nini Bwana Moses Kuria hakuweka mgombeaji wake wa PEP. Siasa zilizochezwa kwamba je, itaonekana vipi Rigathi Gachagua ambaye anakaribiana sana na naibu rais, mshiko wake utakuwa wapi wapo mwanachama ama mgombea atakuwa ametoka kwa Moses Kuria. Ni bado ni vita vya ufadhili kama sijakosea ambavyo unavitaja,
lakini pia wanajiweka katika njia ambayo yeye ndiye atakuwa running mate William Ruto. So William Ruto hajachagua running mate, lakini ukweli ni kwamba mgombea mwenza atatoka Ukikuyuni kwa sababu ya idadi yao kubwa.
Naam.
Kwa hivyo Moses Kuria alikuwa ashakuwa sungura mjanja. Akishaweka mtu wake pale Juja kapita. Angeweka mwingine Kiambaa kapita, basi Kimani Ichung'wah chini. Hao wengine wote chini. Moses Kuria ndiye ambaye atakuwa mgombea mwenza wa William Ruto.
Sungura mjanja.
Sungura mjanja.
Tutarudi kwako utuelezeni kwa nini Moses Kuria hakuweka mgombeaji wake wa PEP, People's Empowerment Party, kama alivyofanya Juja. Mbona akatulia akaenda na UDA? Tunarudi muda si mrefu, tunaangazia na kuangalia tu kinachojiri kule Kiambaa na zaidi siasa za Kiambaa, uchaguzi wa Kiambaa leo saa 11 watakuwa nafunga tupate kura, idadi nzima zitaathiri vipi siasa za kitaifa? Usiondoke, unatazama NTV Sasa, matangazo maalum ya Kiambaa ya Amua.
Accountability and ownership is not very clear.
NYS is a place where people go and steal money and that money disappears. We never talk about it again.
A lot of theft has taken place after the handshake. ODM people after the handshake, they see no evil, they hear no evil.
When things are not right, we question.
Financial data in Kenya is served cold.
Should President Uhuru Kenyatta be impeached?
Those are the list of our problems at the moment.
We should be embarrassed.
One day, Andy, hang on.
all of us.
What is the citizens' work?
The citizens' work is to demand a better economy.
I don't care if you tell Regina that I'm not her real daughter. I'm not scared of you anymore.
Your hate, my darling. Your seething hate for Regina and all the Monterrubios is just as great as mine.
Well, sometimes I think I hate you much more than I hate them.
My dad will die when he finds out, especially since he thinks highly of Herman.
You will learn to overcome your hate, because that is what's best for the two of us. Don't you think so?
Well, thank you for your time. How juicy.
Juicy. Juicy, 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 juicy.
This is grown man's business.
Chris Paul is a machine.
Leadership refined.
This ain't about me, it's about us.
A point guard defined.
Has gotten these guys to believe that they can win.
Count him out.
Chris Paul is putting on a display for the ages.
You're coming up short. This is Chris Paul, and that's game.
Peterson Nyakundi, a Kenyan teacher who moved to the US in 2010 through a green card and now a nurse in Dallas, shares his experience abroad.
When I landed here, if I had a ticket back home, I could have come back home.
Through his eyes, find out, is obtaining the U.S. green card a guarantee for a better life? Also on the show, Joyce Nduku, a daring 67-year-old marathon granny, is now all set for the forthcoming Boston Marathon.
My first World Marathon major was the Chicago Marathon, which I ran in the year 2008.
It's yummy. I know, ni tamu. It's no surprise. The good quality baked bread from Bol A is festive bread. Chukua yako moja leo.
Karibu tena mtazamaji, unatazama NTV Sasa, mfumuko wa habari na matangazo maalum kuhusiana na uchaguzi mdogo wa Kiambaa. Vile vile macho yetu yako Muguga, tuko na wanahabari wetu wa masuala ya siasa na Yoma Sampao Muguga ni wadi ile, lakini zito zaidi ni eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, ambapo kuna wagombea sita wamejitokeza. Nitakuwa nakuletea kwako ujue ni akina nani, lakini tulifikaje hapa? Hebu tuangalie katika kiwambo chako pale. Tulifika hapa kutokana na kifo cha aliyekuwa mbunge Paul Koinange ambaye alifariki Machi 31 mwaka huu na alichaguliwa mwaka 2017 chama cha Jubilee. Kabla ya hapo alikuwa mbunge pale mwaka 2013, lakini katika ule muungano Kiambaa ikiwa bado na Kiambu pamoja, ilikuwa eneo bunge kubwa hadi kugawanywa ndo akachukua ile nafasi. Lakini mbali na kuwa mbunge pale Kiambaa, alikuwa mwenyekiti wa kamati ya utawala na maswala ya usalama wa taifa, wadhifa ambao alihudumia na kutumikia wananchi hadi kifo chake ambacho kilitajwa na matabibu kutokana na makali ya homa ya korona. Mtazamaji, ndo sababu tuko hapa. Lakini hawa wamejitokeza jameni kunyang'anyia kiti hichi. Tuko na Richard Njoroge ambaye ni wa chama cha The New Democrats. Tuko na kijana Isaac Mushugi Karomo ni wa Federal Party of Kenya FPK. Vile vile tuko na John Njuguna Wanjiku ambaye huyu anasemekana kwamba ndio mradi mzito wa wale mafarasi wawili. Si kusema mimi, ni wachambuzi wangu ndio wamesema hivyo, UDA. Tuko na huyu kijana David Mugo Munyi ambaye ni mgombea huru na anasemekana kwamba ni wa chama cha wana bodaboda kule Kiambu, Kiambaa, amejitokeza. Huyu wa katikati Evans Gishia anajiita msomi na amekuwa akitangaza kwamba yeye ataleta usomi pale People's Party Kenya. Alafu tuko na Kariri Njama. Vile vile Evans anajiita mwalimu Evans. Kariri Njama ni wa chama cha Jubilee na anasemekana kwamba anapelekana vijana wadogo, maana umri wake ndo anasemekana mmoja wale umevuta kidogo, na UDA wanasema sisi hatutaki wazee, tumeleta vijana. Hawa ndo wagombeaji ambao wako pale Kiambaa kutaka hichi kiti.
Vijana
Patience, kabla kwenda mapumzikoni, kati ya hawa ambao tumetaja bila kupiga kampeni, una bashiri vipi kuwaona hali zao na jinsi wanavyojitokeza, mashiko yao yatakuwaje pale Kiambaa?
Nadhani hilo ni swali ngumu kwangu hivi sasa, na sitaki kubashiri, na ngoja tu kuendelea, na nikirudi nyumbani nitaenda kuketi bado nifuatilie, niangalie watu wanapiga kura kivipi, nikilinda kura nikiwa nyumbani.
Ukilinda kura ukiwa nyumbani. Alutalala, unaonaje hawa? Tuko na vijana, tuko na wazee pale.
Aha, mabwana wote, hakuna mama sivyo?
Hakuna,
Hakuna mama.
Hakuna mama
alikuwa mmoja akajitokeza, yule Lucy Wanjiku wa PNU akajitoa dakika za lala salama.
Sababu mirindimo iliyoko mama hatowezana mirindimo. Kwanza umetaja neno la vijana, eti yule amejitokeza kama kijana ukaongezwa boda boda. Kakangu awe kijana au mzee, wote viongozi wakifika kule wamechongwa kutoka nguo moja ile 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 ambayo mimi kwanza, Wakenya ni baadaye tutajua.
Nguo ni gani? Naam.
Kwa hivyo sidhani kama kijana tu kwa sababu yeye ni kijana, hilo peke yake litampa kura. Pili, hawa mabwana wote kabla ya marehemu mwenda zake Paul Koinange kufariki walijulikana? Hawakujulikana.
Wengi hawako wanajulikana.
Wengi hawakujulikana.
Naam.
Kwa hivyo hatuwezi kupigia upato yeyote.
Ni tumbili wapya katika ule msitu.
Naam, naam. Kwa hiyo hatuwezi kwa uhakika kuwapigia upato wowote. Upato tutakaowapigia lazima ujikite katika mizizi ya wale wanaounga mkono.
Lakini Bwana Alutalala, tulishuhudia kituko mwaka 2013 kama sijakosea, pale Igembe Kusini, John Paul Mwirigi Alikuwa na umri wa miaka 23, alijitokeza akapiga kampeni na baiskeli ya bodaboda na akatoboa.
Naam.
Hakuna mambo ambayo hayawezekani katika siasa.
Mazingira tofauti. Wale ni Wameru kwanza, si Wakikuyu.
Naam.
Pili, mazingira tofauti.
Mazingira tofauti kivipi?
Sasa hivi tutazungumzia ni nani atakayemrithi mwana wa Jomo aking'atuka mamlakani.
Kwa hivyo wadhifa huu ni mkubwa.
Wadhifa huu ni mkubwa kwa sababu wanaangalia mwelekeo wa mwaka 2022 lazima uonekane kutokea hapa Kiambaa. Na kwa hivyo mazingira tofauti kabisa na yale ya Meru. Ambaye atapita leo atamuongeza nguvu au kumtoa nguvu aidha mwana wa Jomo au mwana wa Sugoi.
Na hata Raila.
Raila tushasema yake, hatutaki kuzungumza sana, maana tukizungumza sana Raila anasema mbona mnazungumza Raila kila wakati. Hivyo hatuzungumzi Raila leo.
Lakini
Na Patience.
nakubaliana naye, ila tu nasema kwamba kwa kweli mara nyingi watu wauliza huyu amekuwa wapi, mbona hatujamsikia?
Naam.
Hatujamsikia wakati gani? Lakini wakati wa kampeni vile wanavyosema miezi mitatu ni wakati wa kuuza sera. Kila mtu anajitokeza anauza sera zake, anasema hivi ndio ninavyoona mimi katika ushawishi wangu, ama haya ndio nitakayoleta mimi. Kwa hivyo ni kila mtu kuweza kujisimamisha wakati huo. Na kwa hivi sasa vile ninavyosema, lingine ni kwamba kwa kweli ni mazingira tofauti kabisa, ni nyanja tofauti kabisa. La niuma mimi kuona kwamba kwa kweli mwanamke alijitokeza akafika katikati akasema siwezani.
Nilijua hapo patakuuma. Kwa nini hakuna usawa jinsia hata katika wagombezi hawa?
Ni kwa sababu mara nyingi siasa zetu vile zimekuwa katika historia, wanaume wamekuwa mbele, wanaume wamekuwa na ushawishi mkubwa sana, wanaume wamekuwa watakuwa na uwezo, na kwa kweli mwanamke itabidi ajikakamue sana, ang'ang'ane sana ili kuweza kuuza sera zake. Historia yetu nyingi bado haijamkubali mwanamke kuwa kiongozi. Na si hapa Kiambaa peke yake, ni katika kaunti nyingi. Kaunti ya Taita Taveta, si kaunti ya, tukienda Kwale. Ndio maana wanawake wengi hawatajitokeza. Matusi ambayo wanapewa mara nyingi utapata ni matusi ambayo atazasema hapa sitawezana.
Naam.
Wacha ninyamaze, wacha nirudi nyuma kidogo, nimpatie wale wengine waendelee. Hizi ni siasa za vigogo, hizi ni siasa za wanaume.
Itabidi basi Patience nyote muende kwa Bi Aisha Jumwa mkapate mafunzo ya kupambana na hawa wanaume.
Tutapambana, lakini mimi nasema hivi, vijana hivi sasa na siasa za vijana hivi sasa, hatutafanya siasa ambazo zilifanywa na mama zetu, babu zetu, hatutafanya hizo.
Naam.
Kwa hivyo tunageuza siasa za matusi tusifanye, tuuze sera.
Mnageuza.
Simama na sera zako, useme sera zangu zinamaanisha hivi. Mimi ninavyoangalia mimi, naangalia mimi na vizazi vijavyo. Wale walio nyuma yangu, je, watoto wangu nataka waishi kivipi? Nikinavyosimama mimi nikisema naangalia maslahi ya watoto ambao watakuja nyuma yangu ama watoto wangu mimi mwenyewe, naangalia sana mahitaji yao.
Naam.
Na hayo mahitaji yao hayatakuwa yale mahitaji ya baba zetu, kwa sababu era ishapita yao. Kwa hivyo ni lazima tuweze kusema hivi sasa tuangalie generation ambayo iko hivi sasa na imeshajipatia, tumwezeshe yule mama anayesimama, yule kijana ambaye anasimama, ili tuangalie maslahi ya wale ambao watakuwa nyuma yetu.
Naam, na swala la jinsia hapo umelitaja vizuri sana, maslahi kuingia hapa, lakini kabla kwenda pumzikoni Patience, tulikuwa tunaangalia, kulisemekana kwamba kulikuwa na vita baridi kati ya Rigathi Gachagua Mathira pale na Moses Kuria ambaye alikuwa na mgombea Juja akashinda chama cha PP, lakini hapa kuna fununu kwamba aliambiwa hatutakuruhusu kusimamisha mwingine, twende na chama ambacho kiko kati, chama kati UDA. Je, unaona siasa hizi zina mshiko na ni yale maslahi ama namna gani?
Kama tulivyosema, siasa hizi na vile tumeshasema ni vigogo wawili, kweli kwa kweli hizi ni siasa ambazo zinaangalia chama cha Jubilee na chama cha UDA. Na tukiangalia chama cha Kenya People's Empowerment Party ambacho ni cha Moses Kuria, PP, hivi sasa kimekuwa tayari na mgombea mmoja Juja, na ni juzi tu.
PP
Sasa hivi sasa angekuwa anasimama yeye na mtu wake na ashinde yeye, basi ingekuwa kidogo italeta inaitwaje?
Italeta hofu, joto.
Joto, tumbo joto sana.
Hili joto anazungumzia linakwenda wapi? Iwapo angesimamisha wake kweli Moses Kuria PP na ashinde, joto lingeelekea wapi?
Joto lingeelekea kwa Rigathi Gachagua, lingeelekea kwa Kimani Ichung'wah na wale wote wanaotoka Mlima Kenya ambao wanatazamia kwamba William Ruto atamteua mmoja wao awe ndiye kiongozi mwenza.
Aha.
Kwa hivyo ambalo limefanyika Kiambaa ni kusawazisha kila mmoja wao. Wote wakija mezani wako sawa.
Wako sawa.
William Ruto atatumia misingi tofauti kumteua ni nani atakayekuwa ni mwandamizi wake.
Lakini hivi sasa je, Moses Kuria ako mbele kutokana na kwamba chama kipya, mjumbe mmoja tayari?
Ni kweli yuko mbele, ambalo hatujui mle ndani kuna mikinzano fulani, hatujui atakayeibuka mshindi ni nani.
Walikubaliana nini?
Ukiangalia kwa taswira ya jumla utaona kwamba Rigathi Gachagua anaonekana kama ambaye ndiye yuko mbele. Na ikumbuke kwamba Hii jamii ya Mlima Kenya kisiasa mimi husema ndio werevu zaidi katika nchi hii.
Naam.
Wao ndio washatambua maana ya ukabila katika siasa. Awe ni ajuza miaka 90, awe ni mtoto miaka 18 ndipo ameshika kitambulisho. Wanafahamu fika kwamba iwapo serikali ijayo itakuwa ni yenye kustamili, lazima tuwe pale. Na ndio unaona wamejigawa vizuri sana katika, kama unasema strategically, katika kila chama.
Kabisa.
Mwangalie Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, yeye ameparamia kuwa na chama chake ili iwapo kwa William Ruto kutanoga, ataenda kama coalition partner. Iwapo kwa ODM ndiko kutanoga, iwapo kwa Jubilee ndiko kutanoga, ataenda kama coalition partner. Na hiyo njama ndio aliyokuwa nayo Moses Kuria. Kwa hivyo kwa ujumla tuelewe kwamba tunapozungumzia sera, sera mamangu hazina maana katika siasa za Afrika.
Za Afrika ama za Kenya, Alutalala?
Za Afrika, Uganda jirani yetu kuna sera gani?
Ehe.
Bobi Wine aliimba sera, akatunga nyimbo, mbona hayuko mamlakani?
Kabla, baada ya Kizza Besigye, wimbo kaule ule, Besigye akanawa mikono.
Na asante kunikumbusha. Naam. Kwa hivyo sema mimi hapo imenitosha bwana, niko na familia nishatoka.
Ehe.
Bobi Wine. Kwa hivyo katika siasa za Afrika na katika Kenya hii sera ni moja, tangia kufa hadi kufufuka, kabila.
Kabila lazima licheze pale. Na hapa kwa kabila pia kunaingia, maanake nitakuwa nakupatia historia muda si mrefu kwenye kiwambo chako cha nani alikuwa mbunge pale Kiambaa kutoka mwaka 1963. Ni mojawapo ya eneo bunge komavu zee, kwa kutumia hayo maneno katika historia ya Kenya, maanake lilibuniwa enzi za ukoloni, na kutoka pale kwa Mbiu Koinange hadi kuja kwa mwanawe Paul Koinange. Nitakupa historia ya wale wabunge wote katika ile miaka yote. Lakini familia tukiangalia Msambweni, Omar Boga alijitokeza na Faisal pale, mmoja alikuwa ni binamu yake Suleiman Dori. Matungu Christabel Murunga alikuwa anataka kuchukua kiti kilichoachwa na mke wake Justus Murunga. Juja Susan Wanjiku Jubilee akajitokeza kutaka kumrithi mke wake. Hapa mbona hakuna wana familia ambao wamejitokeza? Tukianza nawe Alutalala.
Ni vigumu, lakini nimesikia fununu, sina hakika. Nimesikia fununu kwamba kulikuwa na watoto wawili ambao walikuwa na nia ya kuwania, zilikuwepo, hawakufika.
Zilikuwepo lakini hawakufika mbali. Naam.
Basi inamaanisha kwamba katika jamii, unajua jamii ya Koinange ni jamii ambayo imejua ukwasi tangia mwanzo. Ukiona hawa ambao hutaka bibi hutaka kuwa ndiye mwenye kurithi, mara nyingi unakuta kwamba katika boma hilo huyo mbunge aliwatoa katika uchochole. Na kwa hivyo sasa napoenda zake inakuwa mama awe ndiye mwenye kuja, angalau aendelee apate ule mshahara. Na nikikumbuka kwa mfano wakati mheshimiwa yule mheshimiwa aliyefariki katika ajali ya ndege kule Laboso, kuna mwingine walikuwa wawili, sio Laboso, kuna dadake aliyefariki pamoja na kiongozi pale Ukalenjin kwa ajali ya ndege, walikuwa kwa ODM.
Laboso. Naam.
Nakumbuka Mheshimiwa Raila akienda kupigia bibi zao campaign akisema kwamba ule mshahara aliyokuwa akipata maana umekatika kighafla, mpeni nafasi alishe watoto.
Maendeleo.
Kwa hivyo ukiona kule Mheshimiwa Murunga kwa mfano, Kones, asante
Kones. Naam.
Kones.
sana, Kones, Mheshimiwa Kones. Ukienda Matungu kwa mfano, Mheshimiwa Murunga baadaye alipofariki, yaliyoibuka ni kwamba alikuwa na mtoto mama na mtoto mwingine huku Ruai, sijui Kayole kule, yule mama alikuwa anasema hajamuona muda mrefu, ishara kwamba kulikuwa na uchochole katika ile familia. Sasa hii azma ya kutaka kurithi mara nyingi huambatana na hali ya uchumi katika hiyo jamii, ni kutaka kwamba waendelee ile angalau ni
Aha. Na kitega uchumi kiendelee.
Uchumi.
kitega uchumi.
Kwa hivyo unasema hapa kwa kina Paul Koinange hali shwari. Hawakuwa na haja kuendelea kupata mashiko ya
Ndio wenye Kenya babangu, tangia mwaka 63.
Naam.
Hali shwari, shwari si shwari.
Mbali na siasa za mashiko, hela na kadhalika, je, kuna siasa zingine ambazo labda waliona lazima kufa kupona, huenda tukaruhusu mwanafamilia akatubwaga potelea pote, tulete watu wengine? Unaonaje Patience?
Nadhani pia yeye amekuwa ni, unajua kila mtu anakuja na vision yake mwenyewe.
Naam.
Na mara nyingi kwamba ni mzazi atakuwa na vision yake, mimi nitakuwa mwanasiasa, na huenda ikawa kweli una watoto watano na wote si wanasiasa. Kwa hivyo kila mtu anapata nafasi yake kufuatilia ndoto yake anayotaka yeye, na si lazima kwamba ujitokeze tu ufuatilie kwa sababu babako alikuwa mwanasiasa wewe. Familia zote watu watano kwetu sisi, mimi kwa mfano kwa familia yetu si kila mtu anapenda siasa. Mimi napenda siasa kabisa na nimekuwa kutoka wakati huo nikijua kwamba siku moja nitajiweka katika ulingo wa siasa, lakini si kila mtu Penda.
Hongera. Hongera.
Makofi. Ulifaa kwenda Kiambaa jamani.
Naam. Nyumbani wapi?
Taita Taveta.
Ah, basi Mdawida mwenyewe, enda ukawanie.
Basi.
Cheronyi wasi.
Mwaka ujao najiweka katika kinyang'anyiro kabisa. Kwa hivyo kwamba ni kila mtu na ndoto zake na ni kila mtu na maono yake, na si kila mtu ambaye anataka tufuatilie ile mamangu amekuwa mtu civil servant muda huo wote babangu, lakini si kwamba kila mtu alikuwa na safari yake, ndugu zangu wote, kila mtu ako na safari yake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo si lazima kwamba ni familia imekuwa.
Kwa hivyo labda huku kwingine huwa watu wanasukumiwa ama inakuwa namna gani?
Wengine ni kusukumia, wengine ni kupenda. Kwa mfano hivi sasa tukiangalia familia ya rais mwenyewe, babake alikuwa hapo tangu akuwe amekuwa akifuatilia babake, na unaona picha nyingi watu wakisema amekuwa akiwa mentored pia yeye kushika uongozi katika huu. Kwa hivyo unajipata mtu mmoja tu alijitolea akisema mimi vile babangu alikuwa yeye ndio rais, hata mimi nitakuwa rais siku moja.
Naam.
Ama unaona tayari, unaona uongozi nishaujua, nishauelewa kutoka kwa familia yetu, basi nina nyanja ambayo naweza fuatilia. Lakini kuna wengine hujitokeza tu yeye mwenyewe tu kulingana na barabara yake aliyofanya maishani, akaona mimi pia uongozi naweza. Lakini kwa hawa ambao wamesema hivi sasa sisi hatutaamsha mtu wetu, familia tuendelee, ama watu wengine wachukue usukani, ni sawa. Basi kama kila mmoja katika ile familia ishachukua barabara yake na barabara yake iko sawa, basi endelee na barabara yake.
Naam, safi kabisa. Naomba tuangalie swala la idadi na tuweze kulinganisha na kulinganua kati ya Juja, manake kule wapigaji kura wajitokeza kwa idadi ya chini zaidi, ni kama chini ya robo ya wale wote ambao walikuwa wamejisajili 115,000. Hapa tumeona asubuhi mambo yamekuwa mazuri, na ndio maana tunakuletea picha za tangu asubuhi awali mambo yalivyokuwa kule Kiambaa na pia za moja kwa moja. Muda wote kutoka sasa tutakuwa tunajiunga na mwanahabari wetu Kennedy Mureithi ambaye yuko kule. Vile vile tuko na Nayoma Sampao wakiwa pale nyanjani, wanasema kwa ground kuangalia vitu viko namna gani. Za kuwa hapa studioni si tuwachambua tu mambo yetu na kubashiri kuangalia kesho itakuwaje, kumbe kwa ground vitu ni tofauti.
Vitu vichenjanga.
Kwa hivyo
Vindu vichenjere.
tutakuwa naomba kujiunga nao muda si mrefu tujue kule kuko namna gani, lakini kwa swala la idadi, labda mwelekezi wangu tuwekee ule ubao wa kuonyesha idadi ya wapiga kura ambao wako pale Kiambaa ili tuweze kuangalia ni namna gani Juja ilikuwaje, hapa Kiambaa itakuwa namna gani. Naam, idadi ndio hiyo, idadi ya watu kwa jumla 236,000 pale, alafu idadi ya wapiga kura itakuwa na ipo kulingana na IEBC kufikia sasa ni 96,000, alafu idadi ya vituo ni 154. Jana nilisikia kwamba kila kituo kitakuwa na maafisa polisi wawili. Kwa hivyo zaidi ya maafisa 300 watakuwa wamemwagwa pale. Si idadi ndogo hii, lakini kwa mujibu huo Alutalala, je, unaona tutashuhudia kitu tofauti na Kiambaa na Juja? Maanake tumeona tayari asubuhi milolongo si kama ilivyoshuhudiwa kule Juja, na ni kwa nini idadi itakuwa kubwa hapa iwapo itakuwa kubwa?
Mheshimiwa Kenyatta kwao ni wapi?
Kwao ni pale pale ambapo kura zapigwa, nyumbani kule.
Hilo si muhimu?
Muhimu sana.
Muhimu.
Lakini ni kumaanisha Juja hakukuwa na umuhimu wowote katika siasa za kitaifa na zinazomgusa Rais Uhuru Kenyatta?
Muhimu sana.
Wajua kujitokeza kwa wapiga kura huwa kuna mambo mengi.
Naam.
Jambo la kwanza ni ule ukomavu wa raia wenyewe na haja yao katika kushiriki kwa mambo ya siasa. Kuna mzungumzaji mmoja pale amehojiwa akasema kwamba mimi am a good voter,
Aha.
Yeah.
kwamba mimi ni mpigaji kura mzuri Muguga, na mimi napenda Muguga yangu, hivyo nataka nishiriki katika kuamua kiongozi wa Muguga.
Pale Muguga.
Huo ndio uzungumzi ambao utakuelekeza vizuri.
Naam.
Kuna sehemu zingine katika taifa hili, si Ukikuyuni peke yake, sehemu zingine ambako raia ni wengi, lakini uelewaji wao kwa nini wapige kura, uelewaji wao kwa nini wajitokeze wajiandikishe uko chini. Political literacy, ule ukakamavu na uelewaji wa kisiasa. Kwa hivyo hilo la kwanza.
Manake unavyosema, kabla ya kukukata labda kujaza tu hapo, ni kwamba kati ya 236,000 ni 96 ndo wamejisajili kujiandikisha.
Naam.
Labda wengine ni wachanga hawajafika miaka 18, sawa, lakini nahisi kwamba idadi iko chini sana.
Labda ni chini kwa kujiandikisha, maana 236 hata 50
Haifiki hata 50% hii.
Afike.
Naam, naam.
haijafika. Kwa hivyo unaweza ona kwamba ingawa tutasema kwamba amejitokeza kwa wingi, idadi yenyewe iliyojiandikisha piga kura ni ndogo.
Naam.
Hilo ni la kwanza. La pili, yategemea ni mihemko na hisia aina gani ambayo wanasiasa wameteremka nayo pale chini. Wajua kuna vile ambavyo wanasiasa huja pale chini kila siku ni matrela na ngoma na muziki na mirindimo, mpaka hata ile mama ambaye hakujua kuna nini yuamka anajua, waelewa.
Mirindimo na midundo anajua.
Kiambu imechangamkiwa sana kuliko Juja na wanasiasa.
Kuliko Juja.
Umeona vigogo vyote pale mpaka vinakosana, unasema Kimunya akachukua hapa si kwake.
Na hapa si kwake, mbona anakuja kuendesha kampeni yeye?
Naam. Kwa hivyo ile mihemko iliyoletwa na wanasiasa pia yachangia, kwa sababu raia huwa sasa pia nao wanapata ile jazba na mwamko.
Naam.
La tatu ambalo ni muhimu sana, katika lugha ya Kimombo tunasema mobilization. Wakenya tuko na shida. Kuna Wakenya ambao wasipoahidiwa kulipwa kupiga kura hawaji kupiga kura. Kwa hivyo pia mobilization yanaweza kuwa ni tofauti Kiambaa ilivyofanywa na wanasiasa wa UDA na wa Jubilee walivyofanya mobilization. Mobilization ya Kenya maana yake ni kwamba kuna grassroots people, watu wa kule mashinani ambao UDA imeweka pale, wana bodaboda, hususan kazi yao ni kwamba waende kule chini wahakikishe kwamba wamama wamebebwa wameletwa, raia ambao wanakuja wameletwa, wagonjwa wamewekwa kwenye machela wameletwa.
Aha.
Kwa hivyo mobilization pia ni muhimu
Muhimu sana.
Naam.
na inaweza kuwa ni tofauti ilivyofanywa Kiambaa.
Shikilia hapo hapo. Aya, picha za awali hewani pale, anatuchambulia pale Alutalala Mukhwana kuhusiana na ni kwa nini tushuhudie idadi kubwa huko Kiambaa tofauti na Juja ilivyofanyika mwezi wa 5.
Naam.
Lakini unaonaje mtazamaji, ni kupeleke Muguga? Tumeitaja Muguga na yuko pale Nayoma Sampao, alikuwa amezungumza na Mashaibu pale awali. Hebu sasa tuone atazungumza na nani kutujuza kura zinavyokwenda. Nayoma, kuna nini kutoka dakika 45 zilizopita kuzungumza nawe hadi sasa? Wanasema siku moja ni kama mwaka mmoja kwenye siasa. Hizi dakika 45 kwako ni kama nini hapo Muguga?
Naam Lofty, katika dakika hizo 45 tumeweza kusonga tukaenda katika kituo kingine ya kupiga kura. Tuko katika kituo cha Kahuho Uhuru, shule ya upili ya Kahuho Uhuru, na kwa sasa katika kituo hichi tunaona kwamba tofauti na ile niliyokuwa ya shule ya msingi ya Muguga, watu hapa ni wachache, lakini pia tunaelezwa kuwa idadi ya watu ambao wamejisajili kupiga kura katika sehemu hii ni kidogo ukilinganisha na sehemu ile. Huenda ikawa hiyo ndio sababu watu wanaojitokeza katika kituo hiki ni wachache. Lakini kwa sasa, kabla nikujuze mengine, wacha niweze kuzungumza na ajenti mmoja. Tunao nilivyokujuza awali, kuna watu wanne wanaogombea kiti hichi cha mwakilishi wa wadi ya Muguga, na kutoka watu wao wanne, kila mmoja ana ajenti wake, na hapa kuna ajenti wanne wa vyama hivyo, mmoja wa chama cha Jubilee, mwingine wa chama cha UDA na mwingine wa chama cha People's Party of Kenya na mwingine wa Third Way Alliance. Kwa sasa wacha tuweze kuzungumza na mmoja wao, huyu ambaye ni ajenti wa chama cha Jubilee aweze kutujuza. Tafadhali utavaa barakoa yako vizuri. Aya, tuanze kwa jina lako kisha tueleze shughuli hii imekuwaje hapa.
Majina mimi naitwa Geoffrey Kahura, na hii shughuli tuseme iko sawa tangu asubuhi tuingie saa 10 hapa, tuingie saa kituo ilifunguliwa saa 12 na tangu ifunguliwe tunaona hii mpango imepangwa vizuri na inaendelea vizuri, hakuna shida lolote isipokuwa tu ni baridi mingi, watu wanajaribu kuja tu pole pole na bado wanaenda kupiga kura.
Kufikia sasa mumeweza kupata hitilafu yoyote, malalamishi yoyote?
Kusema ukweli hakuna hitilafu, hakuna malalamishi imepatikana isipokuwa ni wale watu hii biometric, hii mashini ya kuchukua vidole saa ingine inaenda inakwama kwa wale watu wazee, lakini kwa watu wachanga inaenda mbio mbio, hakuna shida ingine.
Unaweza kusema nini kuhusu idadi ya watu ambao wanajitokeza kupiga kura katika kituo hiki?
Kusema kweli, kufikia wakati huu kulingana na masaa na ile na kusema ni siku ya kazi, watu wamejaribu kujitokeza kutokelezea, wametokea sawa sawa. Tunadhania kufikia by saa 11 idadi itakuwa iko sawa.
Naam, asante sana. Huyo ni Geoffrey ambaye ni ajenti wa chama cha Jubilee na amezungumza kwa niaba ya maajenti wenzake walioko hapa wakisimamia yule anayegombea kiti hicho katika vyama tofauti. Na kufikia sasa unaweza, kama nilivyokueleza awali, kama kituo kile kingine tuliokuwa awali, Wale watu wanaopewa kipaumbele ni watu wazee, kina mama wazee, kama unaweza kuona kuwa ndio hao wanaruhusiwa kuweza kuruka mstari na kuweza kupiga kura yao kabla ya watu wengine kwa sababu ya umri wao. Alafu pia mambo kama masuala ya COVID-19 yameshughulikiwa sana hapa. Unaona kwamba unapoingia katika kituo huenda huwezi kuona sasa hivi kwa sababu tumeingia katika mahali pa kupiga kura, kwa sababu kuna manyunyu kule nje, mvua tayari inataka kuanza kunyesha. Nje kuna mahali pa kuosha mikono. Ni sheria kuwa unapoingia katika mahali hapa lazima uwe umevalia barakoa yako vizuri, na naweza kusema kwamba kufikia sasa hatujaweza kuona malalamishi yoyote. Hapo awali kulikuwa na malalamishi kuhusu kuwahusisha machifu wa sehemu hii. Ilikuwa ni ile hali ya wanavyosema kwa lugha ya Kimombo miscommunication, na kuwa haikuwa na nia yoyote. Machifu hao waliweza kutolewa katika vituo vya kupiga kura, na kutoka wakati huo hatujaweza kusikia jambo lingine ama malalamishi yoyote. Tumeweza pia kukuwa na mgombea katika chama cha UDA aliweza kujitokeza na kupiga kura yake pale katika shule ya msingi ya Muguga. Pia yule wa PPK pia aliweza kujitokeza na kupiga kura, na alisema kwamba kufikia sasa hajaweza kupata malalamishi yoyote, na anasema kwamba shughuli inaendelea jinsi alivyotarajia. Iwapo mambo yatasalia jinsi yalivyo, huenda shughuli hii ikamalizika kwa muda unaofaa, na kulingana na maafisa wa IEBC, shughuli hii inatakiwa kuwa imemalizika inapofika saa 12 jioni, na kila kituo iweze kufungwa, kisha tutaelekea pale ambapo kura zitakuwa zikihesabiwa na kisha tutaweza kukujuza ni nani mshindi. Kumbuka kuwa kiti hiki kiliweza kuwa hakina mwakilishi baada ya aliyekuwa mwakilishi wa wadi hii kufariki Machi mwaka huu. Tutaendelea kukujuza baadaye kadri vitu inavyoendelea kujitokeza. Kwako Lofty.
Na Yoma, kabla ni kuache, labda tumeshuhudia kumekuwa na mshiko mkubwa sana kule Kiambaa, eneo bunge. Sijui hapa mambo yako namna gani? Je, mshiko wake uko namna gani ukilinganisha na wa eneo bunge la Kiambaa?
Naweza nikasema kwamba ni tofauti kidogo, inalingana, lakini pia naweza nikasema kuwa inalingana na kituo. Kama nilivyokujuza, kituo ya Muguga, shule ya msingi ya Muguga niliyokuwa awali nilipokuwa nikizungumza nanyi, ni kituo kikubwa zaidi kati ya vituo vyote 29 katika wadi hii, na kwa hiyo pale shughuli ilikuwa ni nyingi, watu walikuwa ni wengi, lakini vituo vingine unapata kuwa ni vituo vidogo vina watu wachache ambao wamejisajili, na kwa hivyo shughuli itakuwa ni kidogo na mambo yanaenda kwa upole pole pole kabisa. Kwa hiyo hatuwezi, hamna shughuli nyingi, hamna naweza kusema vipi, hamna kelele kama kule Kiambaa, kumetulia kidogo.
Ni vizuri watulize kelele ili wafike kilele. Asante sana. Ni Nayoma Sampao kutoka Muguga. Tunafuatilia kule wagombea wanne wamejitokeza na hali ya kudhibiti tu mambo. Kuna maajenti wanne kwa kila kituo ambavyo wanavitembelea. Shule ya upili, shule ya msingi ya Muguga ndio kituo kikubwa zaidi. Tutakuwa tunapata ujumuishaji wa kura na vile vile kutangazwa kura zile kupitia mwanahabari wetu Nayoma Sampao. Na chukua pumziko fupi kidogo, lakini usiende mbali, manake bado niko na wachambuzi wangu. Niko na Patience Nyange, mweledi wa masuala ya uongozi, siasa na jinsia, na vile vile niko na Lutalala Mkwana ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Kunani Kiambaa? Yote tunarudi kukujuza. Historia tunayo, nitakuwa nakuletea kuona kutoka mwaka 1963 hadi sasa ni nani ameongoza na ni kwa nini apatikane mwingine wa familia tofauti. Labda usiende mbali, endelea kutazama NTV Sasa.
Get yourself an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet at only 999 Kenya shillings or a satellite dish decoder plus 30 days free smart bouquet at 2,699 Kenya shillings.
Shopping season is here thanks to Notify Mall. Shop from hundreds of online shops at our mega malls along Moi Avenue in Nairobi and Moi Avenue in Mombasa. Notify Mall, all your favorite online brands under one roof.
Did you know at Ruiru Mabati Factory you can open an account and lipa pole pole at your convenience? Did you know at Ruiru Mabati Factory you can get customized sizes according to your roof plan to avoid wastage? Did you know Ruiru Mabati Factory offers free delivery countrywide within 72 hours? Call us now on 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Our September 2021 intake is now open for postgraduate, undergraduate, diploma, and certificate programs. Apply online today. Log in to application.must.ac.ke. Masinde Muliro University of Science and Technology, the university of choice.
Nyumbani Concepts have done it again, guys. They gave you Boma, Taji, and now Nyumbani Heights.
About 200 units of one bedroom and two bedrooms in Kikuyu, and it's really exciting.
The investment model is so sound, in fact, it promises to be a religious experience.
So it is a model, if well managed, works out very, very well.
With one bedroom units at 2.75 million and two bedrooms going for 3.75 million off Waiyaki Way. This is it. Looking for a new home or investment? All this and more this Sunday at 5:30 p.m. only on NTV.
For all your personal and business insurance needs, SMS PROTECT to 22801. UAP Old Mutual. We've got you covered. Doing great things every day.
Lifestyle Heights, a prestigious gated community in a tranquil environment offering elegantly styled 2 or 3 and a 3-bedroom plus a DSQ apartment, combining tasteful design and modern amenities. Contact us on 0706 155 277 or 0726 205 208.
Na asante sana mtazamaji, unaendelea kutazama NTV Sasa, matangazo na mfumuko wa habari maalum za uchaguzi wa eneo bunge la Kiambaa. Ni uchaguzi mdogo, vile vile kuna Muguga, na studioni mbali na uchambuzi tunatupa jicho kule nyanjani kunani. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi yuko kule, na awali Kennedy, tumeshuhudia Kariri Njama wa Jubilee akipiga kura. Hatujui kwa sasa ni mgombeaji yupi mwingine ambaye amepiga kura na hali kwa ujumla ikoje kufikia sasa. Kwako Kennedy.
Naam, mchana mwema kwako Lofty, na kama ulivyosema ni kuwa ndio tumempata Kariri Njama akipiga kura. Pia tuna mwenzetu ambaye yuko katika eneo la Karori pale ambapo mwaniaji wa UDA ameshapiga kura. Tunaarifiwa kuwa tayari ameshapiga kura katika eneo hilo la Thembegwa, na huyu ni John Wanjiku. Lakini katika eneo hili la Gachie tumetembea tembea katika maeneo tofauti tofauti tukijaribu kuangalia, na miongoni mwa vituo ambavyo tumetembea, hiki ndicho kituo ambacho hatujaona watu wengi wakijitokeza hadi sasa, na ni kituo ambacho kiko katikati mwa mji wa Gachie. Hapa ni pale ambapo kuna idadi kubwa ya watu ambao wako, lakini watu bado hawajajitokeza sana, na saa hii ni mida ya saa 6 na dakika 40 hivi. Lakini pia tumeona baadhi ya wanasiasa wakitembea tembea, na hapo jana kulikuwa Na ilani ambayo ilitolewa na IEBC wakisisitiza kuwa hawangependa kuona wanasiasa wakitokea katika maeneo tofauti tofauti. Lakini hapa katika kituo hiki tumekutana naye mbunge wa Kieni Kanini Kega. Na mheshimiwa, jana kulitolewa ilani kuwa watu wasitembee tembee katika vituo vya kupiga kura. Wewe mwenyewe na kuona hapa na tukipita pita tumekuona. Je, ni shughuli yako hapa katika kituo hiki ni ipi?
Niseme kwamba hakuna sheria ambayo inazuia mtu yeyote kuingia sehemu ya kupigia kura, haswa yeye akiwa ni agent. Mi niko hapa kwa sababu nimeteuliwa na chama cha Jubilee kuwa agent wa candidate wetu hapa. Kwa hivyo niko hapa kihalali. Wale ambao walikuwa wanaleta tetezi kwamba wanasiasa wasikue huko ni kwa sababu wale ambao wanaunga mkono chama kile kingine hawezi patiwa stakabadhi za kuonyesha kwamba wao ndio officials ama wao ndio agents wa chama hicho, manake inaweza tumiwa dhidi yao, na ndio unaanza kuona wakileta rapsha hapa na pale, kuanza kusema kwamba wanasiasa wasikubaliwe, manake hakuna sheria. Mimi ni mwanasheria, mimi ni wale ambao wanatunga sheria. Hakuna sheria ambayo tumetunga kusema kwamba wanasiasa wasiwe. Mimi niko hapa sio tu nikiwa mwanasiasa, bali niko hapa nikiwa agent wa Kareri Njama ambaye ni mwanachama wa Jubilee.
Na unavyosema, umesema tu chama chako kimekuidhinisha, na je, IEBC imekuidhinisha kuwa katika kituo cha kupiga kura?
Yes, wametuidhinisha manake stakabadhi makaratasi zetu ziko hapa.
Una kadi yoyote ya kuonyesha kuwa
Kwa hivyo sisi tuko hapa kihalali.
ya IEBC?
Na nikwambie vizuri Muriithi, hakuna sheria hata moja ambayo inazuia mtu yeyote, haswa kama amepatiwa kibali na chama chake, kusimamia mtu yule anataka kusimamia. Hiyo nikwambie ni siasa tu inafanywa na wale ambao ni mahasimu wetu, ambao kwa sababu wao sio wanachama wa hicho chama chao hawezi patiwa stakabadhi kama hii, kwa sababu mtu yeyote anaweza enda kotini awashtaki aseme kwamba wao walikuwa wanasimamia mtu ambaye si wa chama chao. Kwa hivyo ni siasa wanajaribu kuleta, na pia IEBC pia jana walikuwa wanacheza siasa, kwa sababu wakati unasema mtu mwanasiasa, mwanasiasa ni nani? Hakuna kitu ya kudhibitisha huyu ni mwanasiasa, huyu mwingine si mwanasiasa. Lakini mimi siko hapa kama mwanasiasa, mimi niko hapa kama agent wa chama. Na umeona kwamba pahali ambapo sasa sisi tuko hakuna vurugu, kwa sababu wale ambao wanaleta vurugu ni wale wengine. Sisi haja yetu.
Kwa hivyo sitakupa nafasi ya kuwalaumu kwa sababu hatujajua, lakini wewe mwenyewe uko katika kituo hiki haswa ama unazunguka?
Mimi katika kituo hiki mimi sizunguki, mimi niko katika haswa kituo hiki ili nihakikishe kwamba kuna watu wetu wanapiga kura na watu wanapiga kwa zile taratibu ambazo zimewekwa. Kwa hivyo mimi niko hapa kama agent. Mimi si mtu wa kuzunguka ama kuzurura zurura, hapana. Niko hapa kama agent na kuhakikisha kwamba watu wamejitokeza. Umeona hapa kwa kidogo watu hawajajitokeza zaidi, lakini kwa sababu haswa hapa watu ni wafanyikazi, ni watu wameajiliwa. Tunagojea labda saa 8, saa 9, kwa sababu tulikuwa tumewaambia waombe ruhusa by saa 8 wakuje wapige kura.
Naam, asante sana. Ni Mheshimiwa Kanini Kega kutoka Kieni ambaye anasema Jubilee imempa jukumu la kuwa hapa, lakini kama tunavyoangalia ni kuwa maafisa wa IEBC wako ange kuhakikisha kuwa yeyote ambaye anafika hapa atapokelewa kivyema na lazima ahakikishe kuwa amenawa mikono yake kabla ya kufanya chochote, kisha utapelekwa katika eneo la kupigia kura. Pia maafisa wa polisi wameshika doria wakitaka kuhakikisha hakuna baya lolote ambalo litatendeka, na wamekuwa katika eneo hili tangu asubuhi pale ambapo tunaona wanajaribu kuhakikisha kuwa usalama umedumishwa na yeyote ambaye atafika hapa na hana ruhusa ya kufika basi atachukuliwa hatua. Kwa hivi sasa tunapata tu taarifa kuwa ni idadi ndogo kama watu 500 ambao wamefika hapa na wamepiga kura, na tunaendelea kushika doria na tukizunguka katika maeneo tofauti tofauti tukikuletea taarifa. Hapo awali kama tulivyokuguzia ni kuwa kulikuwa na mtafaruku katika eneo fulani ambapo kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya alifika katika kituo cha kupigia kura na baadhi wafuasi wa mwaniaji wa UDA John Wanjiku wakasema yeye alikuwa pale kinyume cha sheria, huku wakidai kuwa yeye alikuwa anataka kuwashawishi wapiga kura katika uwepo wake pale ni kujaribu kuashiria kuwa iwapo utapiga kura katika njia nyingine yote basi wewe utakuwa umekiuka kanuni za hapa. Lakini kitu kingine ambacho pia tumeweza kugundua Lofty, na ni swala ambalo labda tutalivalia njuga baadaye, ni kuwa kuna zile taratibu ambazo zinatoka na kuna matabaka ambayo tayari wanajitokeza. Kuna lile tabaka la vijana na kuna lile tabaka la wazee. Na ukitaja majina haya mawili ya vijana au wazee, tayari utakuwa umeshajua ni mrengo upi watu hawa wako katika eneo bunge hili. Tumepata kusikiza swala hilo na linapata kuzungumzwa sana kuwa wale wazee wanampigia mtu fulani kura na wale vijana wanampigia watu fulani kura, wanampigia mtu fulani kura, na ni swala ambalo linajitokeza sana. Kwa hivyo wale ambao wanajaribu kutoa watu waende kupiga kura ni swala ambalo wanaliangazia kwa makini. Swala lingine Lofty tu kabla ni kurejeshe kwako ni kuwa kuna baadhi ya maejenti ambao wametumwa na wanajua zile nyumba za wafuasi wao wako na wanajaribu kuwashawishi watoke wapige kura. Hadi sasa idadi ya wapiga kura ambao tumeona tangu asubuhi saa 12 ni idadi kubwa, na huenda labda ikawa tunasubiri IEBC itangaze kulikuwa na idadi ya watu ngapi ambao ama ni asilimia ngapi ya wapiga kura ambao wamejitokeza. Wapiga kura katika eneo bunge hili ni 96,020 na vituo vya kupigia kura ni 154, na bado tunaendelea kuvizunguka kuona ni yepi. Hadi hapa tunaendelea kukita kambi na tutakuletea taarifa zaidi hapo baadaye. Kwako Lofty.
Sana mwenzangu Kennedy Mureithi pale. Hakikisha aminia kwamba hapa ndani ya NTV unapata taarifa zilizoshiba na kuteuka, haswa katika masuala ya siasa kama haya. Tunakuletea matangazo haya kutoka Muguga moja kwa moja, na vile vile studioni niko na Patience Nyange ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uongozi na siasa, haswa ya wanawake na uongozi kwa ujumla. Tuko na Lutalala Mkwana vile vile mchambuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Naam, kuna kitu pale kimeshuhudiwa Lutalala. Mwanahabari wetu Kennedy amesema kwamba idadi iko chini labda 500 hivi, tofauti na kule kwingine. Pale ni Gachie. Kwa sababu gani idadi hapa iwe chini kwingine iwe juu?
Wakazi wa Gachie tofauti na wakazi wa Muguga kwa mfano.
Naam.
Gachie unajua ni eneo soko ambalo limepanuka kiasi na kuna wengi ambao si watu wa Gachie wala si watu wa Kiambaa, wapigaji kura wa Kiambaa.
Ambako ni jamii ya Agikuyu.
Jamii tofauti. Naam, naam. Kwa hivyo wale ambao wengi wa wale wako Gachie si wa jamii ya Kikuyu kwa mfano, si wale ambao ni waliosajiliwa kama wapigaji kura wa Kiambaa.
Aha.
Wameenda mjini kutafuta riziki.
Tuko nao hapa Nairobi hivi tunavyozungumza.
Labda Patience sijui
Labda anaishi Gachie.
wako hapa.
Wamo wengi tena sana.
Patience, rudi Gachie ukapige kura.
Wamo hivi sasa wametoka Gachie, I mean wametoka Gachie wakakuja kazini humu Nairobi.
Naam, naam.
Naam.
Kwa hivi sasa hawatapata nafasi.
Okay.
Ndio maana umemsikia akisema mwenyewe Kanini kwamba tunaomba kwamba mahali kokote pale walipo, hata kama wako kazini, waombe ruhusa, kwa sababu kuvote ni muhimu sana, kupiga kura ni muhimu sana.
Waombe ruhusa.
Hii ndio leo vile amesema yule mwingine, wewe usipovote utachagua mtu ambaye humpendi na utachagua kiongozi mbaya, kwa sababu wewe you do not exercise your democratic right ambayo kila mtu anahitaji kukujua kwamba hii ni haki yako wewe kupiga kura hivi leo.
Naam.
Kwa hivyo ni kwa kweli pia watu ambao, I mean, wa employers waelewe kwamba ni muhimu sana kuweza kuwapatia watu fursa waende kupiga kura. Kwa hivyo tunaomba vile amesema, maybe wakati muda wa mankuli hivi sasa watu wengi watajitokeza, na baada pia maybe ya siku hivi ikifika mwendo wa saa 10 hivi ama saa 10 watu wengi wanaweza kujitokeza, haswa wale ambao wanafanya kazi humu Nairobi na wanaishi upande huo mwingine.
Aha. Kabla saa 11.
Lakini kwa faida gani kaka?
Naam.
Kwa faida gani mamangu?
Ya kupiga kura.
Faida gani? Unajua wakati mwingine tusemezane ukweli. Siasa za Kenya zimewafanya wengi wa Kenya kukosa hamu kabisa na siasa na uchaguzi.
Tuyabadilisha hayo hivi sasa.
Kwa sababu iwapo
Masuala ya demokrasia, Patience, wanasema wanabadilisha. Sijui watabadilisha, wametuahidi sana kina Patience. Wanasema wanabadilisha.
Tuyabadilisha hivi sasa. Tunavyosema civic education, kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye ako na umri wa miaka 18 na ako na kitambulisho na ako na uwezo wa kuweza kupiga kura, lazima apige kura. Tuweze kumweleza kwamba wewe utakapopiga kura utakuwa na haki ya kuuliza maswali, utakuwa na haki ya kusema ungetaka haya, na utakuwa pia na usemi zaidi. Lakini wakati ule umeacha tu, wacha Lofty akapiga kura yeye peke yake, ama Lutalala akapiga kura, mimi sitapiga, wasema gani?
Lakini Mdawida kidogo Mdawida kidogo, samahani kidogo, tusemezane ukweli
Davida.
Naam.
hapa. Wengi wa raia waliopiga kura miaka iliyopita wamelalamika kwamba viongozi wao wamefika kule wakakeuka kuwa, samahani kwa hiyo lugha, kuwa nugu, hawaambiliki,
Hawasemezeki.
Hawasikiki.
hawasemezeki. Sasa wengi wa raia wanauliza, kura yangu ina faida gani? Pili, wale ambao walipiga kura wanajiuliza, je, iwapo tulipiga kura tuchague kiongozi ambaye ataleta maendeleo kwa kila mtu, inakuwaje CDF ikienda eneo fulani mwanafunzi anapewa 3,000 kwa mwaka, eneo lingine 10,000? Haya yafanyika Butere nitokako mimi, sisemi basi sijasema.
Naam. Naam, haya.
Kwa hivyo, na umeuliza kwamba tunaweza sema ukabila ni tatizo, na pale chini katika kaunti sasa kule ndiko kuna mbari zaitwa mbari, wewe toka mbari fulani, kona mbari, wewe ni Marama, wewe ni mtoto, wewe ni Mkisa.
Mbari zenyewe, koo na mbari.
Hivyo hilo ndio tatizo lingine. Kwa hivyo tunaposema pale unapoomba, na nakubaliana nao kwamba waajiri pia nao wape waajiriwa kazi, nafasi
Nafasi.
Nafasi.
kurudi nyumbani. Wale waajiriwa hawana haja, kwa sababu halibadilishi, haliongezi katika maisha yao.
Hawajali wala hawabazi kwao. Wanataka mtaji ufanye kazi,
Naam.
Lakini wajua watasema hivi.
hawana haja. Naam.
Kama wewe Lofty hivi sasa unafanya kazi yako kwa shift, si ndio? Kutoka asubuhi tuseme unafanya kazi kutoka asubuhi mpaka saa 11 hivi.
Kweli?
Ukijikakamua sana kutoka uingie mapema utoke saa 9, yawezekana. Lakini lazima mwananchi yeye mwenyewe aseme, ajionyeshe kwamba kuna umuhimu, achukue jukumu.
Ukapige kura, achukue jukumu.
Ni demokrasia hii, na hivi sasa
Lakini umuhimu gani mamangu? Tuambie huo umuhimu, mwambie raia, ukipiga kura rais ataheshimu sheria.
Haya.
ndivyo
Ukipiga kura mlivyoahidiwa vijana, stadi ya 16 zitakuja,
Kazi.
zitakuwemo.
hata nusu kota hazijakuja.
Na
Niambie moja ambalo litamsukuma raia pale chini apige kura.
ndio tunasema hivi sasa tunabadilisha, na tuna nafasi nzuri sana tunapoelekea mwaka 2022. Viongozi wapya, viongozi ambao hawajakuwa, kwa sababu unavyokusikiza wewe unasema hizi ni miaka iliyopita, unatumia miaka iliyopita na vile historia imekuwa na vile siasa zimekuwa, lakini hivi sasa ni wakati wa kubadilisha. Basi tubadilishe.
Una imani kwamba Kiambaa itabadilisha hilo?
Mimi nina imani kabisa.
Manake pia Mlima Kenya, Lutala Lusahau, imesifika sana kwa kutoa wapigaji kura wengi, sawa na eneo la Bonde.
Naam, naam.
Kwa hivyo labda itakuwa ni mambo mapya, haswa Juja watu walishangaa sana, maana ilikuwa ni kituko na tukio jipya. Haijawahi shuhudiwa kwamba watu wa mlimani kule hawajitokezi kupiga kura.
Wamlimani hujitokeza ikiwa nia yao ni moja, kumwangusha Raila Odinga.
Haswa wakati
Maana ashaambiwa Raila Odinga ndiye ambaye atakayewaangamiza.
Hapo hapo.
Ondoa Raila Odinga, hutaona wakipiga kura.
Aya, swafi. Turudi hapo hapo, manake imesemekana kwamba wale wote ambao wamejitokeza haswa wale wa UDA na Jubilee, John Njuguna na Kariri Njama, ni kwamba ni miradi ya watu, na hivyo upigaji kura imesemekana hisia na mihemko pale ni kwamba napiga kura ni mwangushe Rais Kenyatta, napiga kura ni mwangushe Ruto, napiga kura ni mwangushe.
Naam, naam, naam. Mwangushe Uhuru Ruto.
Je, demokrasia inaingia wapi hapa kama huu ndo mtindo ambao umeingia Alutalala? Nasikitika.
Ndivyo nimesema kwamba swala la demokrasia, kwamba mimi nakubaliana na Mheshimiwa Rais Paul Kagame wa Rwanda. Swala la demokrasia ni swala geni kwa Afrika. Ukiingia kwa undani katika falsafa ya demokrasia, falsafa ya demokrasia tumesukumiwa tu sisi kooni.
Ehe.
Waafrika walikuwa na namna zao za kuwa ni wenye kuchagua serikali. Hapa Kenya demokrasia iliyo ni ile ya wengi, na wengi hao ni walio na nguvu.
Naam.
Ikiwa wewe ushaingia katika siri na hifadhi ya wenye nguvu katika taifa hili, basi utachaguliwa. Na niwape mfano mzuri. Mwaka 2017 tulisema kwamba matatizo makubwa yalionekana katika shughuli za kazi za IEBC. Kubwa kwa hilo lilikuwa ni kwamba sheria kusema kwamba kura zinapopigwa pale katika kituo ndio mwisho wa kura, matokeo ambayo yanatoka pale ndio yawe ni matokeo ya mwisho, sawa?
ndivyo.
Hata ya rais, wakati ule yaliyopeperushwa ya rais yalikuwa na shida.
Naam.
Twende mbele. Baada ya 2017 Wafula wa Chebukati amekaa chini na wenzake, wakaleta wataalamu, wakapiga msasa yaliyotokea na yaliyojiri, wakasema kwamba makosa ni 1, 2, 3. La kwanza walisema kwamba katika vituo fulani nchini hakuna 3G network, kwa hivyo haiwezekani kwamba baada ya kura wala wasimamizi wa kura watapiga picha Yale matokeo kisha yapeperushe mara moja kwenda Bomas.
Biometrics.
Naam.
Wakapendekeza kwamba huo mtindo ubadilishwe hivi kwamba simu zitakazoweza kupeperusha matokeo bila kutegemea 3G network ziwekwe, sheria ibadilishwe. Wakaweka mswada bungeni. Mpaka leo mswada bado ni mswada, si sheria. Inakuwaje waliokule serikalini na bunge hawataki kutekeleza marekebisho ya IEBC kwa
Kwa faida zao labda.
Kwa faida zao.
Naam.
faida zao? Na ndio tunasema demokrasia mamangu ya waachie wenye nguvu, ndio demokrasia manake.
Naambiwa kwamba naam. Alutalala, asante sana. Nafikiri kwa kauli hiyo nichukue labda jumbe mbili tatu, manake naambiwa muda umetupa kisogo kama sipaji la uso. Na MC Njenyi anasema kwamba jamani, Lofty, tusimuingize Rais Uhuru Kenyatta kwa siasa ndogo ndogo kama za Kiambaa. Ni ndogo hizi? Haya, alafu Cyprus Obiero anasema balaa kwa Raila kivipi jamani, kwani Kiambaa ni Kisumu? Ndio hizi siasa za maeneo zinajitokeza.
Haya. Haya, haya.
Huyu anasema lazima iwe Kisumu ndo kuwe ni kwa Raila.
Ni kabila Kisumu, Kiambu.
Haya. Ehe. Na alafu Henry Omasira anasema upuzi mtupu, watu wakati wasigonganishwe na Rais Uhuru Kenyatta. Ruto afanye siasa zake. Asante sana. Alafu Gerald Ngashure anasema kutoka mwaka 2007 ambapo Raila aliingia kwenye kampeni zaidi ya watu 42 akiwa mmoja alijionyesha kama adui kwa Mlima Kenya.
Haya.
Haya, kauli yake ya mwisho kabisa ni Kibangiosi Kona, anasema wakati mtu anakusaliti unafaa kufanya nini? Swali gumu, lakini mimi sijasalitiwa, kwa hivyo sitalijibu.
Sasa
Ndo mwisho wa mdahalo wetu, uchambuzi wetu wa kina jamini wa kujaa na kupwa kutoka kaunti ya Kiambu, eneo bunge la Kiambaa pamoja na Muguga. Kura zinafanyika toka tunatarajia pale waliojiandikisha 96,000 wajitokeze angalau hata nusu wapige kura, tujue nani atakuwa anachukua nafasi kati ya wagombezi sita. Wanasema farasi ni wawili, lakini sisi kwa maana ya demokrasia tunasema wote sita wanapewa nafasi sawa. Patience Nyange, asante sana kwa kufika studioni kuchambua pamoja na Alutalala Mukhwana, wote ni wachambuzi wa siasa na uongozi. Mimi naitwa Lofty Matambo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha mpango mzima, Kennedy Mureithi kule Kiambaa pamoja na Nayoma Sampo Muguga, asanteni sana kikosi changu nyuma ya mitambo kwa kufanya matangazo haya kuwa bambam na mufti kabisa. Endelea kutazama NTV. Kwa heri kwa sasa.
Be sure, check out for a KDIC sticker in your banking hall. KDIC, protecting your deposits.
I don't care if you tell Rahina that I'm not her real daughter.